Ebara msikilizaji, tumekutana tena kwenye hii sehemu ya pili, mzigo mtamu wa kuitwa Abigail. Hii ni simulizi kutoka kwake bidada Kiti Fefe. Mimi naitwa Ankojay, ninakukaribisha kuisikiliza hii simulizi mwanzo mpaka mwisho. Ebara, kama wewe ni mgeni hapo, usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili tu usipitwe na kazi zangu mpya ambazo ninaziachia kila leo. Sasa katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri msikilizaji, tuliishia pale ambapo huyu bidada Abigail aliamua kwenda kwa mpenzi wake ambaye ni Romen, na akiwa kule akawa anasubiri kuona fumanizi la huyo rafiki yake anayejiletaleta kwa mpenzi wake kila siku akimletea chakula, eti kwa madai yeye Abigail hajui kupika. Sasa huyu bidada Loveness inaonekana dhahiri shairi anataka kumuibia mwenzie mume wake, eti tu kisa hajui kupika. Basi Loveness anajipikisha huko chakula, anaenda kwa Romen anampelekea chakula. Abigail akaona usinitanie, umechukulia advantage kwamba mimi sijui kupika, kwa hiyo ndo unampikia mwanaume wangu unamletea geto kwake. Sasa leo leta iko chakula ndo utanikuta mimi mwenyewe. Sasa hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuendelea na hii sehemu ya pili. Langu jina na kukumbusha, napatikana Instagram na TikTok kwa jina la Ankojay Simulizi. Ebana, karibu. Basi bana, Loveness akawa anaomba pale aelekezwe nyumbani kwa Romen ili alete yuko chakula. Aliposhuka stendi, Romen alimwambia kwamba akodi pikipiki na atamwelekeza wapi pa kushukia, hataweza kupotea. Huwezi amini msikilizaji, kweli Loveness alifika nyumbani kwa Romen, akakaribishwa vizuri tu, wakasalimiana pale. Mimi muda huo sikuwepo sebuleni, nilikuwa niko zangu chumbani nimetulia tu kimya. Sasa nikasikia Romen anamwambia Loveness kwamba Loveness, kwa nini umeleta chakula? Ah, nimeamua tu shemeji, kwani kuna ubaya mimi nikikuletea wewe chakula, wewe si shemeji yangu? Hapo mimi huku chumbani moyoni mwangu nikasema huyu mtoto huyu nishajua mbinu zake. Kisa anajua kwamba mimi sijui kupika, hivyo ndo anaamua ameamua kuleta hiki chakula ili ndo amnogeshe mchumba wangu, ama ni vipi? Na kweli Loveness anajua kupika jamani. Lakini kibaya zaidi Loveness anatoka na kakaangu, kwamba hajatosheka na kakaangu ama ni vipi? Unajua nilikuwa nafikiria mambo mengi sana, na hakuna kitu ambacho kinamroga mwanaume kama mapishi. Yaani mwanamke akilijua tu jiko vizuri, mwanaume anazama. Na kweli Romen angezama mazima nye. Loveness anajua kupika. Sasa niliamua kutoka pale. Nikatoka chumbani nikasogea mpaka sebleni. Loveness alishtuka kuniona. Nikamwambia Love, umepajuaje nyumbani kwa mchumbangu? Ah, mimi nilikuwa tu napita kwa shemeji, shemeji aliponiona huko nje ndo akaniita nije nimsalimie. Hapo Loveness ananidanganya, wakati huo mimi najua kila kitu. Nikamwambia sikiliza Loveness, kwa hiyo unahisi kwamba mimi unaweza ukanidanganya, si ndio? Yaani Loveness, wewe ni wa kumtaka mpenzi wangu Loveness kwa urafiki wetu ule mimi na wewe, leo hii unamtaka mwanaume wangu? Ah, mimi eti shemeji mimi nakutaka kwani? Nikamwambia hebu acha unafiki Loveness. Acha unafiki Loveness. Na ninamwambia kakaangu aachane na wewe. Ni mtu gani ambaye Loveness unaonekana kutokuridhika? Oh, Abi, hivi unajua unachokiongea kweli? I say, nilimwasha kibao kimoja kizito Loveness afu hakutegemea. Romen akaingilia kati akaniambia, ah, Abi, hebu acha. Mimi sihitaji mapigano humu ndani. Nilihitaji tu rafiki yako ajitambue ya kwamba anachokifanya sio kitu kizuri, na wewe unafahamu unapaswa kuwa na rafiki wa aina gani. Loveness, nakuomba uondoke. Hapo ni kwamba Romen hakutaka purukushani pale kwake. Kwa Loveness ilibidi aondoke zake. Romen akaondoka zake akaelekea chumbani. Mimi nilimpigia simu kakaangu nikamwambia mabaya yote ya Loveness kwamba aachane na Loveness. Nikaenda chumbani nijiandae ili twende kwao. Romen nikamuuliza kwamba umekasirika kwani? Abi, nikasirike kisa nini? Nikamwambia nilivyompiga vile Loveness. Hapana, sijakasirika. Hebu niahidi kitu kimoja, ya kwamba hauwezi tena kuwa una urafiki na yule binti.
Kweli kabisa. Siwezi kuwa na urafiki naye na kuahidi, I promise you. Okay. Twende sasa nyumbani. Hakikisha unavaa nguo ndefu ili usiweze kunitia aibu, kwa sababu kule ni nyumbani kwa wazazi. Na mimi naenda kukutambulisha wewe kama mpenzi wangu. Kwa vaa vizuri upendeze. Nikamwambia sawa. Lakini nikamwambia sikiliza Romen, mimi nataka nani? Akaniambia unataka nini? Yaani saa hizi kweli? Nikamwambia ndio nataka kidogo. Wewe umekuaje kwani? Si tulishafanya ulipofika tu ama? Na hata hivyo muda haupo. Hebu sikiliza, naomba kwanza tuwahi nyumbani mara moja. Hayo mambo mengine tutakuja tukifanya hata tutakaporudi. Nikamwambia okay sawa. Kwa pale nilivaa na kisha tukatoka tukaelekea kwao kwa kina Romen kwa ajili akanitambulishe. Kweli tulifika pale tulimkuta mama yake akatukaribisha. Mama yake alianza kuniuliza, we binti, we ndo unayempikisha mwanangu? Yaani huyu mwanangu Romen ni soja, ndo unayemtumikisha huyu awe akaja jikoni awe anapika? We mwanamke una akili kweli wewe? Wangu. Hapo sasa nikaanza kusema Lucy kaniharibia. Maana Lucy si ndo mdogo wake na nani na Romen. Kwa nikajua wazi kabisa kwamba Lucy kaenda kuniharibia kwamba mimi sijui kupika. Mungu wangu. Halafu hakuna kitu kinachouma mtu akuharibia ukweni. Nikasema Lucy nikimkamata sitajali kama ni wifi yangu, ila lazima atalipa kwa hii aibu alontia. Yaani hii aibu alontia ni lazima atailipa tu. Sasa Romen akaanza kunitetea, akawa anamwambia mama, mama sasa kupika nayo kwani ni kazi mama? Eh? Kweli mama, issue ya kupika tu ndo unamlalamikia hivyo? Mimi sio kama nililazimishwa, mimi ndo mimi mwenyewe nilijisikia tu kuingia jikoni kumpikia mwanamke wangu. Ni kama vile nilikuwa tunamsaidia mama. Unasemaje Romen? Eh? Wakati mdogo wako Lucy kaniambia kwamba huyu msichana ni mjeuri? Sasa nisikilize. Kama mimi ndo nimekuzaa wewe, naomba unisikilize kama mamako kwa hiki ninachokwambia. Lucy anamjua huyu binti kwa sababu amesoma naye tangu sekondari. Na Lucy kaniambia ukweli kwamba huyu binti hajui kupika. Wewe unachotaka hapa kutetea ni nini? Mama, unajua vitu vingine usio unamsikiliza Lucy jamani. Okay, sawa, nisimsikilize. Na unakaaje na binti wa watu bila ridhaa ya wazazi wake? Huyu binti akipata matatizo utawajibu nini wazazi wake? Mama, hilo swala mimi nalifanyia kazi, wala mimi pia sijaridhika nalo mama. Msikilizaji, hapo moyoni nilikuwa naumia sana. Kwa nini mama yake anisimange hivyo? Na mimi waga kusimangu waga sipendi. Yaani kiukweli nilijikaza tu. Ingekuwa ndo nyumbani kwetu, I say ningekuwa nimeshaenda chumbani kulia muda mrefu sana. Yule mama akaniambia, wewe binti, kwanza wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Abigail. Hapo moyoni yani nilikuwa namwambia kwamba yani kwa hiyo sasa ndio umeamua uniulize jina. Lakini kwa sababu ndo mama mkwe sikutaka kumjibu vibaya. Nikamwambia mimi naitwa Abigail. Ah, karibu sana we binti. Sasa hapa ndo nyumbani kwa huyo Romen wako huyo. Hebu kamuonyeshe mwenzio chumba aweke mkoba wake. Romen, au ngoja. Ngoja nimuite wifi yako akupeleke. Hapo mimi moyoni nikasema wifi? Wifi gani? Wifi ambaye amekuja kuniharibia? Kweli akaitwa pale Lucy. Lucy akaja. Yule mama akasema, Lucy, kamuoneshe mwenzio chumba. Lucy akanibebea pale mkoba, nikaanza kuongozana naye. Tulipofika kwenye mlango wa chumba, mimi sikungoja. Pale pale nilimpokonya ule mkoba, alafu nikaingia. Lucy akanifuata. Oh, wifi vipi? Nikamwambia naomba uniache. Naomba uniache, nataka kupumzika. Alafu unaweza ukaendelea na mambo yako. Nilipomwambia hivyo Lucy, Romen naye akaingia. Romen akaanza kumwakia mdogo wake, akamwambia sikiliza we dogo. Ndio nini sasa kuja kumwambia mama mambo ya ajabu ajabu? Oh kaka, naomba unisamee, wifi pia naomba unisamee. Mimi hapo Lucy nilimpandisha afu nikamshusha. Nikamwambia Romen, nahitaji kuondoka ile eneo.
Ondoke tena? Hebu sio hivyo bwana mwanamke wangu. We Lucy, hebu naomba utoke nje mara moja. Kweli Lucy alitoka na ndipo hapo Romen akaanza kuniambia, sikiliza. Sikiliza Abi, naomba unisamehe kwa yale yote aliyoyaongea mama pale. Najua utakuwa umejisikia vibaya. Nikamwambia kawaida tu. Kwani alichoongea uongo? Si ameongea ukweli? Ama nahitaji kuondoka. Nisikilize Abi, we hauendi popote. Na tusibishane kwenye hili, maana sina muda wa kubishana kuhusu hili. Nikamwambia mimi naondoka Romen. Wewe mimi unijue vizuri, naondoka. Okay, sawa, nenda. Alafu sijui una heshima ya wapi wewe binti. Basi ukitaka nisiondoke naomba unipatie. Nikupatie nini? Si unipatie tamu yako. Hivyo leo umekuaje kwaje wewe leo? Leo umepandwa na jini la mapepo ama? Una mizuka gani wewe leo? Toka tunatoka nyumbani, nikupee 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 nikupee. Okay, anyway nitakupa basi. Nisikilize, najisikia joto. Ngoja kwanza nikajimwagie maji. Ila yale maneno ya mama usiweke moyoni. Sawa? Na kujua wewe hukawi kununa. Sawa, sitonuna. Hapo kweli alienda bafuni na mimi nikasema namfuata huko kwa bafuni. Basi nikavua pale nguo, nilikuja pale na kanga, nikaivaa na kisha nikaenda huko bafuni. Nikamwambia nimekuja kukusungua mgongo baby. Huna lolote? Utakuwa tu una lako jambo. Nikamwambia kwani vibaya jamani mimi kuwa na langu jambo? Sijasema kwamba ni vibaya. Mimi nimekuja kuoga tu basi. Najua unachokitaka na mimi sina budi kukupatia. Pale msikilizaji, tulianza kupeana cha bafuni mpaka alinishangaa. Maana nilijikuta napenda sana mizagamuano ghafla tu, hata sijielewi ni kwa nini. Nilikuwa napenda sikwambie mtu. Bebe, si nikawasaidia kupika? Uko kupika kwenye unaweza sasa. Na ndio maana mimi nilitaka kuondoka. Nisikilize, usijali mamangu. Yale mambo masuala ya kupika ni na nini yashaongelewa yameshaisha. Alafu mamangu hawezi tena kuleta hizo mada. Sijui unaelewa eh? Yaani mamangu ni mtu fulani hivi hawezi kuongelea kila siku mada hiyo hiyo moja. Kwa hiyo nakuomba uwe na amani kabisa. Na mimi ndiye ambaye ninayekaa na wewe na sio mamangu. Mbona mimi nimeridhia na wewe kukaa na wewe japokuwa sawa, hujui kupika, hujui kufua, hujui kuosha vyombo, lakini mimi nimeridhia kuwa na wewe Abi. Hapo msikilizaji, tulienda tukapiga nao story mbili tatu huko sitting room na kisha tukapata chakula cha usiku. Sasa mamake na Romen akaniuliza swali ambalo sikulielewa. Aliniambia hivi, wewe ndio unatarajia kuwa mkwe wangu eh? Mimi sikumuelewa, nilishia tu kumwambia tu hapana. Baadaye nikamuuliza Romen, hivi wewe mamako alimaanisha nini? Akasema hata mimi pia sijui. Nikasema okay sawa. Kweli wewe Abi bado mtoto mdogo. Kwa hiyo mwenyewe hujijui, si maana yake? Mbona hata mimi nilivyokuona nimeona mabadiliko tofauti na vile ulivyokuwa umeondoka. Kujijua nini yani sijakuelewa? Yaani nahisi kabisa wewe una mimba. Nikamwambia bwacha masiara. Mimba? Kwani hujanisikia nilichokiongea? Nikamwambia Romen, mbona unakuwa hivyo? Mimi na mimba wewe uliiona? Alafu hiyo mimba mimi napataje sasa hivi? Mimi nimekupa tu muktasari wa habari kwamba naona kabisa una mimba. Na habari kamili ni kwamba una mimba yangu. Habari ndio hiyo, utake usitake. Ila tu nasikitika tu, mtoto anakuja kipindi ambacho bado mama yake ni mtoto pia. Kwa hapa itaonekana mtoto amezaa mtoto. Nikamwambia unamaanisha nini Romen? Kwamba sitompenda mtoto au siwezi kumlea? Yaani unamaanisha nini kwamba mimi sifai kuwa mama au ni vipi? Sijakuelewa. Hapana. Nawaza tu mtoto hao atapikiwa na nani uji? Maziwa. Kipindi ambapo mimi sipo na wewe ndo hujui kitu chochote. Kwanza sina mimba, alafu na hizo dua zako naomba ziishie hapo hapo. Mnanipima kwa macho, kwani wewe ni dokta? Hapo msikilizaji, nilivuta shuka nikaingia kulala. Hajui kwa sasa mwenzini nilikuwa nachukua kozi ya kujifunza kupika, alafu anaanza kuja kunisema kwamba mimi sijui kupika. Sasa asubuhi tu ilipofika niliwasaidia pale kazi, nikasema ndo kwenu kuko hivi. Yaani hamna hata kurelax. Mamake na Romen akasema kuwa Romen eti naye aende na mimi kwetu. Tusikae hivyo bila wazazi kuwa wanajua hili jambo.
Mahusiano yetu yaweze kuwa tu safi kabisa inavyotakiwa. Romen nimchukue nimpeleke nyumbani kwetu pia. Mama alipotuhimiza hilo, ilibidi tu mimi nimuitikie sawa. Kwa muda fulani hivi tukaondoka. Romen akaniambia kwamba tupitie hospitalini tukapima ujauzito. Nikamwambia hamna haja, kwa kuwa mimi sina hiyo mimba ambayo wewe unaniambia. Kiukweli nilimkatalia Romen, sikutaka kabisa. Sasa mimi niliporudi nyumbani baada ya kuachana na Romen, brother alikuwa amenivimbia hatari, alikuwa amenimind, na nilijua tu kwa sababu nilivyokuwa nimemhadithia kuhusu baby wake Loveness. Mi bro wangu nikamsalimia tu, alafu nikamuuliza tatizo nini, mbona umeninunia hivyo? Nikashangaa kakangu ananiambia kwamba eti hamna shida yoyote. Kwa kweli mimi nikamwacha, nikajua tu kwamba kasha mind. Mimi nikaenda moja kwa moja nikaongea na mama, nikamwambia mama, kwa nini hampendi mahusiano yangu mimi na Romen? Yaani ilikuwa direct kumuuliza mama kwa sababu namudu. Mama akaniambia sio kwamba hatupendi wewe uwe na mahusiano na yule kijana, lakini tunahitaji usome kwanza, usijiingize kwenye haya mambo ya mahusiano. Lakini mlipofikia ni pazuri. Nikasema mama, Romen ni mwanaume sahihi sana kwangu. Hajawahi kuniumiza, na hata wakati nataka niingie chuo mlipokuwa mmenisusa, aliendelea kuwa na mimi na aliendelea kunisupport. Na ndivyo mimi nilitamani nione. Hapo kakangu akawa ameingilia haya mazungumzo. Nikamwambia kaka, vipi kwani? Nimegundua mshikaji wangu yule ni mwanaume anayejitambua na anajua nini anachokipenda. Hivyo mimi nabariki tu mahusiano yenu, japo kwa mara ya kwanza nilichukia sana kuona hii hali. Nikahisi yule jamaa atakuchezea tu. Nikasema asante kakangu, nashukuru sana kwa kunikubalia hilo. Usijali mdogo wangu. Alafu jaribu pia kupunguza baadhi ya tabia ambazo ulikuwa umezizoea. Wanaume hawapendi dharau. Wanaume hawapendi majibu ya ajabu ajabu wala visirani. Nikasema kaka, mimi nitaacha kwa Romen, mimi nitaacha. Lakini mbona mlinipitisha kwenye njia ngumu? Kwa nini hamkutaka mimi nijifunze haya mambo mapema? Ndio ilivyotakiwa, ili tujue kama kuna upendo wa dhati. Na pia kuanzia leo sihitaji kuona una rafiki yule ambaye ni Loveness. Sasa kaka aliponiambia hivyo, mama akaingilia kati akauliza, jamani, kwani Loveness kafanyaje? Ana tabia za ajabu ajabu sana mama. Sasa mimi hapo kakaangu nikawa nimemuelewa, nikamwambia kaka, nimekuelewa wala hata usijali. Akaniambia poa dogo. Mimi hapo nikawasiliana na Romen kilichojiri nyumbani, naye alishangaa sana Romen. Na alisema kwamba anashukuru kama wazazi wangu wameamua kuelewa kuhusu sisi mahusiano yetu. Nikamwambia okay sawa baby, kwanza nishakumisi hapa nilipo. Yaani nilitamani hata kwenye gari upaki tu pembeni tufanye ya kwetu. Wewe dogo una matatizo sana. Nikamwambia mimi tena nimekuwa tena dogo, si ndio? Alafu kwa nini unapenda kuniita mimi mtoto? Kwa nini unajiona mkubwa? Kama nisingekuwa mkubwa ningekubeba wewe. Haya. Labda tu nikwambie tu kitu kimoja. Nenda kapima ujauzito. Nakuomba sana. Nikamwambia ni Romen ulivyokazania hayo mambo ya ujauzito. Okay, nitaenda kununua kipimo baba. Nitaenda kununua kipimo nipime. Nenda sasa hivi, kesho asubuhi upime. Nikamwambia okay sawa. Kwa kweli nilienda kununua kipimo cha mimba. Asubuhi nilijipima huku nikiwa najiandaa kwenda chuo. Nikatoka pale nikasahau hata kuangalia majibu, maskini ya Mungu. Nilikuja kukumbuka nikiwa niko chuo. Nikasema kwamba nikirudi nyumbani nitaangalia majibu. Hamna tatizo. Kwa niliporudi nyumbani mamangu aliniita, akaniambia Abi mwanangu, kwa hiyo wewe umeona huu ni wakati sahihi wa kubeba ujauzito. Nimekuta kipimo chumbani kwako kwamba wewe una mimba. Kwa hiyo umeshamwambia huyo Romen na amekubali huu ujauzito. Si ndio manake? Nikamwambia mama, kwanza kabla yote naomba unisamehe. Alafu pia Romen sijamwambia bado, maana niliondoka bila kuangalia majibu mamangu. Ila nikimwambia atafurahi sana. Una uhakika? Au unamjibia huyo mwanaume? Nikasema ndio hivyo mama, atafurahi. Wewe hujawajua wanaume wewe. Wanaume ni vigeugeu, wanaume hakawi kugeuka. Haya mwambie sasa tumsikie. Hapo mimi niliamua niondoke nyumbani, nikaelekea kwa Romen. Ili nikamwambia huko cha kwenye simu sikutaka, nilitaka niende nikamwambie live to live, yani aniface hivi. Nimwambie kwamba mimi nina ujauzito wake. Nilipofika nyumbani kwa Romen, nilimkumbatia. Pale pale nilianza kulia. Romen akaniuliza kuna tatizo, mbona unanitisha? Nikamwambia Romen, mimi nina mimba. Unasemaje?
Unamaanisha kwamba unaenda kunizalia, sina maana yake? Mbona nimejikuta furaha inaongezeka. Nikamwambia kweli? Akasema of course. Nikamwambia Romen, mama alikuwa na wasiwasi sana. Wasiwasi wa nini? Wasiwasi wa juu yako, alihisi kwamba utaikataa hii mimba. I say, Abi, sijui bado hujanisoma. Mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu. Mimi na wewe ni kitu kimoja mpaka milele. Siwezi kukataa ujauzito wangu ambao mimi ndo nimeutunga kwako. Asante sana mpenzi. Usijali kwa hilo. Hapo nilimpigia mama nikamwambia kwamba nitarudi kesho. Huwezi amini. Romen alifurahi sana kujua kwamba mimi ni mjamzito na akaniambia ngoja nikakupikie mama kijacho wangu. Tena kuanzia leo sihitaji mtu akuudhi wala kukusumbua kwa lolote. Nikamwambia okay sawa daddy. Mie tena mwenyekiti wa uvivu, ukapike tu baba. Kweli aliivisha pale ugali samaki. Nikaanza kumsifia nikamwambia baby unajua sana kupika. Ulikuwaga wapi? Wakati nalizwalizwa na mapenzi ulikuwa wapi? Wakati nateseka na mapenzi. Kwa hiyo sasa umekuwa mboso unaniambia ama sio? Hapana, ila tunakuuliza ulikuwaga wapi? Au wewe ulishia kufanya kazi hotelini? Hebu acha kuzingua basi. Mimi nilijifunza wakati nakaa ghetto kipindi nasoma mpenzi wangu. Basi ulijua kujifunza. Na jaribu jaribu tu. Bora hata wewe unajaribu jaribu, si wengine ndio hatuwezi kabisa. Kwa hiyo unajisema mwenyewe, sina maana yake ni sawa tu. Kwa kweli mimi na Romen tulikula tukamaliza, na kisha nikajisemea kesho asubuhi nitajaribu na mimi kupika mwaya. Mimi niliamua nilale hapo hapo kwa Romen hiyo siku mwezi amini. Na Romen akaniambia kwamba wazazi wako wamelichukuliaje hili swala la wewe kuwa mjamzito. Nikamwambia mama ndo ameshajua, na mama ndo alikuwa na wasiwasi. Alikuwa anawaza sijui utakataa, ila baba hajui chochote mpaka sasa hivi. Okay sawa, basi ngoja niongee na bro wako. Nikamwambia bro wa nini tena? Mtu mwenye mimi simwamini amini yule. Sasa unadhani hatojua ama? Unaongea naye nini? Maongezi tu ya wanaume, wewe wala usijali. Nikasema okay sawa, ila baby, nawaza kuhusu chuo. Tatizo nini tena chuo? Tumbo likiwa kubwa aibu. Hebu acha kuwa mtoto mpenzi wangu. Watu maisha yako wewe yanawahusu nini? Lakini unawajua binadamu, lakini hata kama unawajua kipenzi, fanya mambo yako pasipo kujali watu watakuangaliaje. Msikilizaji uweze amini, huo usiku tulidinyana vizuri tu mimi na Romen. Nikasema we baba we utakuja kuniua. Yaani nilikuwa najikuta napenda sana kudinyana, sijui ni kwa nini. Basi kesho yake asubuhi sana kabla Romen hajaamka, nilimpikia pale tambi pamoja na viazi, alafu sikutaka hata maoni. Sikutaka kabisa anikosoe wala anisifie. Nikasepa zangu. Lakini nikashangaa mbona Romen hajanitafuta leo mpaka inafika jioni. Ikabidi nimtext. Nilipomtumia message akawa hajibu. Nikimpigia akawa hapokei. Niliporudi nyumbani nikajaribu kumuuliza kaka kama Romen alimpigia. Akasema tuliyoongea mimi eti hayanihusu. Usiku Romen ndo akanipigia, nilipokea fast, huwezi kuamini. Nikamwambia daddy, akasema sikiliza Abi, naomba utoe hiyo mimba. Nikamwambia what? Nitoe mimba like seriously Romen? Ya, sihitaji kuzaa na wewe. Bado haujafikia kiwango cha kuwa mama. Nikamwambia we hivi hayo unayoongea unayasikia? Lakini naomba uelewe hicho ninachokisema. Namaanisha, na kama hutoelewa sidhani kama tutakuwa tuna mwendelezo wowote. Nadhani ndo tutaishia hapa mimi na wewe. Nikamwambia kuwa unamaanisha tuachane? Ndio ninachokizungumzia. Okay sawa, tuachane, lakini siwezi kutoa mimba. Okay sawa, nakutakia maisha mema. Nikamwambia Romen, kabla hata sijasema chochote Romen akakata simu. Mungu wangu, nikajiuliza Romen amekuwaje sasa? Pale pale nilianza kulia. Mama akaja akaniambia wewe kulikoni? Nikasema mama, Romen kaniacha. Yote ni kwa sababu kwamba sitaki kutoa huu ujauzito. Mama akaniambia unasemaje? Hivi huyo Romen ana akili kweli huyo kijana kweli? Hivi huyo kijana ni mshenzi sana eh? Nikamwambia mama nimechanganyikiwa. Hapo mara tukasikia bro anaongea na Romen huko sebleni.
Mama aliona aende, na baada ya muda mlango wangu ulifunguliwa, akaingia Romen. Alikuwa amebeba maua, amekuja pale akaja akakaa karibu yangu. Nyie kwanza nilifurahi sana kumuona. Akaniambia, Abi, basi hapo una hasira sana mwenyewe. Unadhani kwamba niko serious kukuacha? Kwanza hata kama nikikuacha namwachia nani? Nani atakaye kuweza wewe? Mimi pekee ndiye ninayekuweza. Hapo mimi nikamwangalia tu. Mwisho siku akajisemesha akaniambia, Abi, sema kitu basi mamangu. Nikamwambia naomba uondoke kwetu. Ah, sawa, mimi kwenu nitaondoka. Ila mimi niliongea na kakako na nilimwambia kwamba nahitaji anisaidie niweze kukuchumbia. Nitambulike hapa kwenu. Sipendi kukaa na wewe bure bure. Nakupenda na nahitaji pia kukuoa. Unahitaji kunioa nikiwa nimeshatoa hii mimba, si ndio? Hapana bwana. Mbona nimekwambia nilikuwa tu nakutania. Alafu nimeona umepika. Asante sana mama kwa chakula. Kwani nimepika vizuri? Ah, umepika vizuri vibaya mno. Yaani kwenye hii dunia sijapata kuonja mapishi matamu kama yale. Hata mamangu tu mwenyewe akufikie. Nimekula kwenye mahoteli makubwa lakini vyakula vyao sio vitamu kama ulichokipika wewe mama. Mama, unajua kupika wewe. Yaani chakula ni kitamu kama wewe mwenyewe jinsi ulivyokuwa mtamu. Kweli? Ah, sasa mimi ndo nakwambia. Romen, najua unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa tu. Anyway, mimi nimekusamehe. Sijui ni kwa nini sina hasira na wewe. Asante kwa kunitoa machozi mbwa wewe. Ila leo nimekupata. Maua yako haya hapa nimekuletea kama zawadi. Sitaki, ananuka vibaya. Unataka nini sasa? Nataka hela. Basi ngoja nikafungue benki. Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Si unataka hela? Sasa mimi hela natoa wapi? Kwamba mi benki, ngoja nikafungue benki ili wewe unatoa tu hela una vile unavyojisikia. Alafu ngoja kwanza tufunge huu mlango. Ni afadhali tu ufunge kwa sababu hata kwanza mimi nahitaji. Abi, hapa ni kwenu. Sio heshima kufanya iko kitendo hapa kwenu. Basi tuondoke tu hapa kwetu. Hapana, hebu nisikilize. Naomba uvumilie. Nikuache hapa nyumbani kama wiki mbili hivi, alafu nitakuwa nimeshajitambulisha na nitakuchukua. Tutakuwa tunafanya muda wote na saa yote ambapo utakuwa unanihitaji. Wiki mbili mbona nyingi? Ah, wiki mbili sio nyingi mamangu. Au utakuwa unakuja tu nyumbani. Ukitoka tu chuo upite nyumbani, sawa? Kwa hiyo unajitambulisha alafu tunakaa wote kama zamani, si ndio? Maana mimi nakuwa mke wako. Mimi nataka ndoa. Nitakuoa Abi. Hebu naomba ujifungue kwanza. Asante, lakini naomba tuondoke wote basi baby. Mi kwa leo tu nataka tu nipe tu kwa leo. Sawa, nimekuelewa. Tulitoka mpaka sebleni. Tukamwambia kwamba tunaenda. Alafu mimi hapa nyumbani nikasingizia kwamba kuna vitu vyangu navifuata. Kumbe bana nilikuwa nafuata kwenda kudinyana na mpenzi wangu. Nikasema kesho ndo nitarudi moja kwa moja mpaka nitakapoweza kutolewa mahali. Kwa tuliondoka mimi na Romen. Basi bana, tulipoondoka nyumbani mimi na Romen, tulipofika nyumbani kwake Romen, mimi nilimwambia nataka kwanza anipe tamu. Akishanipatia tamu ndo aoge. Na nilimwambia kabisa kwamba sitaki aende kuoga kwa sababu mimi nilikuwa nimependa ile harufu yake. Japokuwa alikuwa anasema kwamba ana jasho, mimi nikamwambia hivyo hivyo, nataka hivyo hivyo. Sasa Romen akaniambia, wewe mbona mjamzito wewe, mbona una visa sana? Alafu hivyo visa mbona umevianza mapema sana? Mpaka uje ujifungue. Utakuwa umenitesa sana. Nikamwambia wala. Alafu ni bora tu nikajifungulia Afrika Kusini kwa sababu napapenda sana Afrika Kusini. Sasa ukajifungulia huko Afrika Kusini, yani kwa nini? Wakati sisi wa Tanzania na mtoto wetu tunatakiwa azaliwe hapa Tanzania, kwa nini akazaliwe huko Afrika Kusini? Romen, mimi napenda tu kwanza kule kuna anko wangu. Ah. Basi mimi kama umeo unasema hilo hapana. Kwa Romen hunipendi, si ndio? Kwa hiyo imekuwa hayo tena manake. Okay, basi sawa. Utaenda. Maana ukishang'ang'ania lako jambo umeling'ang'ania kweli kweli, tutaenda huko Afrika Kusini. Utaenda kujifungulia huko Afrika Kusini. Mimi nakupenda. Nakupenda pia. Asante.
Basi hapo ninamjua mtu. Unajua ukiwa unaombea, yani kama vile unakuwa na washwashwa fulani hivi, unatamani kama vile umhadithie shoga yako. Sasa mimi shoga yangu tena ndo sina. Loveness ndo nishagombana naye. Kwa nikabaki tu na umbea wangu. Lakini ingekuwa zamani, ningekuwa nimeshampigia Loveness muda mrefu sana kudadeki. Sasa nitamlingishia nani kwamba mimi nina mimba na naenda kujifungulia nje ya nchi, Afrika ya Kusini, fanya masiara nini? Kwa nikarudi zangu nyumbani. Romen akaja pale akaniletea barua ya uchumba, ila nilibaki niko nyumbani. Yaani ilibidi nibaki nyumbani mazima mpaka nitakapoweza kujifungua. Lakini weekend nilikuwa naenda kwa Romen tu. Nilikuwa naenda kwake ili tu anishughulikie vizuri. Uchungu wa wiki nzima kukaa bila hata kufanya tendo, basi naenda kwa Roman weekend, ananidinya wewe, najisikia raha. Nilikuwa napenda hatari, sijui hata ni kwa nini. Yaani omba vyote lakini mimba yako isije kapenda hizi mambo jamani. Nilienda clinic mimi na Romen na tukajiandikisha pale ili nianze mambo ya clinic. Na nilikuwa natamani tumbo likue kubwa ili nipige picha nilingishie mitandaoni. Kiukweli nilikuwa na akili za kitoto kusema ukweli. Mimi na Loveness tuliendelea kukaushiana, na tena Roman aliniambia kabisa kwamba ukimtafuta huyo Loveness mimi nitajua tu, kwa sababu nimeunganisha simu yako. Kwa aliponiambia vile, hata kama ilikuwa ni kwa kunitisha, lakini mimi ilibidi nitulize kwanza komwe. Nikienda chuo nafuata kilichonipeleka, basi narudi zangu miguu nairejesha nyumbani. Japo kuna muda Loveness alikuwa ananiongelesha pale chuoni, nikawa tunamwambia nisamee, ila huo urafiki siuhitaji kusema ukweli. Basi mimba ilipofika miezi 7, nikamwambia bebe, vipi swala la mimi kwenda kujifungua Afrika Kusini kama nilivyokuwa nimekwambia? Utajifungulia hapa hapa. Hakuna cha South Africa wala Southern Africa wala Sudani Kusini ya Amerika. Yaani utajifungulia hapa hapa Tanzania. Nikamwambia lakini Romen, kumbuka uliniahidi nini? Kwa hiyo kumbe ni mwongo, sio manake? Basi kama wewe hutaki mimi kunipeleka, mimi wazazi wangu watanipeleka. Watanipeleka kuangalia jinsia ya mtoto. Maana pia umekataa, unataka iwe surprise. Wakati ndo vizuri natakiwa tujue, tujiandae kwa ajili ya mtoto, tujue mtoto gani, yani mtoto anakuja wa jinsia gani, lakini wewe hutaki. Nisikilize Abigail. Natamani ukijifungua mapema tu nikuone tena. Nilitamani ujifungue na kuona, lakini mama mkwe amesema utadeka sana. Lakini mimi nitakuwepo hospitalini hata iwe saa 8 za usiku. Sasa ukiwa huko Sauzi unakotaka kwenda wewe, mama, uone kama uko ni mbali, mimi nitapataje nafasi ya kukuona wewe? Okay, poa, lakini mimi sijapenda. Wala hata usikasirike bibi wangu. Nimekuelewa, yaishe basi. Ila nimemisi nguo zangu. Haya madela mimi yananichosha kusema ukweli kuyavaa kila siku. Safari umepatikana, na ukishajifungua tu baada ya miezi 6 na kubebesha mimba nyingine. Romen sitaki bwana, kumbuka mimi nasoma. Basi mama, usijali mama kijacho, sitakupatia huo ujauzito. Hapo Romen alinishika tumboni, akanikiss. Nilikuwa na mtumbo kidogo umejitokeza kusema ule kweli. Kwa Loveness aliendelea kuniomba sana nimsamehe, na mimi sikutaka mazoea naye kabisa, na sikutaka kuunda tena urafiki na mtu chuoni. Mimi nikiingia chuo na kutoka, basi maisha yangu niliamua yawe hivyo. Basi nilifika miezi 9 ya ujauzito, na vile nalala mwenyewe, siku moja nilisikia uchungu. Nyie wa mama, kumbe uchungu ndo nauma vile, na hawakuwahi kunidokeza mwenzenu. Hawakuwahi kunidokeza nisifanye tabia mbaya. Kumbe kwenye kujifungua ndo kichangamoto hivi. Ilibidi sasa nimpigie Romen, nikamwambia kwamba mimi naumwa. Enapo ilitakiwa nimpigie mama, lakini mimi nikampigia Romen. Wakati mama yupo humo humo ndani, eti nampigia simu Romen ambaye yuko mbali kabisa na hapa nyumbani. Alafu ilikuwa ni saa 8 za usiku. Ilibidi sasa Romen ndo ampigie mama. Kwa mama ndo akaja pale. Akamwamsha na kaka, wakanichukua wakanipeleka hospitalini. Tulikuta Romen naye alikuwa ameshafika huko, wakanisisitiza nijikaze. Nijikaze tena? Kwani kuna nini? Mbona masisitizo yalikuwa ni mengi mno? Unajua nikapelekwa leba. Aisee, sitokaa nikasahau siku. Sitokaa nisahau. Yaani nilijikuta namuita mama, mama mwenyewe simuoni. Namuona nesi, naona mikasi pale mikononi wameshika, nikasema Romen sikupendi na kuchukia, wewe ndio umesababisha mimi yote haya nikute.
Romen, wewe ndo unanipa haya maumivu mimi, na kama sio wewe manake mimi nisingepitia haya mambo ya kujifungua. Mungu si athumani, nilijifungua mtoto wa kike. Nilifurahi sana. Kidogo nesi akasema, una mapacha mdogo wangu. Hebu naomba ujitahidi usukume tena. Nyie nilifurahi sana kusikia kwamba nimebeba mapacha. Ila nikasema kwa hiyo mimi narudia tena maumivu ya kujifungua tena. Maana wa kwanza ameshatoka. Kwa hiyo narudia tena maumivu mengine. Nikasema jamani, simngetoka tu wote kwa pamoja nyewe watoto. Yaani nilijitahidi sana kupush tena na tena atoke. Sijui ndo doto, sijui ni kulwa, hatimaye ndo akatoka. Nyie nilizima. Maana nilitumia nguvu zangu zote mpaka za ziada. Alafu ndo ulikuwa uzao wangu wa kwanza. Nilikuja kupata fahamu asubuhi. Wazazi wangu, mchumba wangu Romen, dada yake Lucy na mama mkwe walikuwepo. Walinipa hongera, wakanipa na pole pia. Hata sijapoa. Kwanza huyu Romen nikasema huyu namwekea kipolo kudariki zake. Yaani kumbe alinipa ujauzito, kumbe tabu zenyewe za leba ndo ziko hivi. Alafu naenda kuhangaika mimi mwenyewe, alafu yeye hayupo. Yaani anakuja tu siku ya pili mimi tayari nishajifungua. Hajui mimi maumivu niliyoyapitia. Basi wakanipa pale watoto wangu niwaone, nilifurahi sana kusema ule kweli. Nilikuta mtoto mmoja alikuwa amefungwa kamba mkononi. Nikasema wai mmemweka kamba? Wakasema huyu ni Kulwa, hivyo amewekwa alama ili wasichanganywe kwa sababu wote ni jinsia moja. Ilibidi niulize, kwa hiyo wote ni wa kike? Wakaniambia ndio. Romen alipiga magoti, akatoa pete, akaniambia, could you be my wife? Hivi imagine mtu anakuuliza swali kama hili, will you marry me? Nakataje kwa mfano? Nikamwambia yes. Akasema will you marry me? Nikamwambia yes. Romen akanivalisha pale pete hospitalini. Nilifurahi mwenzenu, nikaruhusiwa kutoka hospitali. Tukarejea nyumbani. Watoto tuliwapa majina Ariana na Brianna. Romen akaniambia asante sana kwa kunizalia, nakupenda sana. Sasa kasheshe ilikuwa ni usiku, kumbe watoto wachanga huwa wanasumbua vibaya mno. Nyie na wala sikuambiwa, yani kila kitu nilikuwa najionea mimi mwenyewe. Jamani, yani kama vile unaweza kusema wana ugomvi. Wewe unataka ulale, umechoka, kenyewe ndo kanalia. Nikawa namwambia mama, naomba unisaidie kuwabembeleza. Maana mimi nakulea mimi wapi na wapi. Mama akaniambia wewe ndo mama yao na unapaswa uwatunze na uwe na yani unatakiwa uwe nao karibu ili wakuzoee, wajue kabisa huyu ni mama yetu. Waipate harufu ya mama. Nikasema mama, mimi sijui lolote na sidhani kama nitaweza. Akasema unaelekezwa tu na utajua tu. Kwani si wengine tulijuaje? Nikasema sawa mama. Watoto nawapenda ila kuwabembeleza sasa. Nilipomaliza 40 tu ikanibidi mimi niendelee na mambo yangu na mama anisaidie kulea watoto. Loveness akaniambia kwamba hajapenda, yani nimeshindwa hata kumwambia kwamba eti nimejifungua. Alikuwa anadai kwamba hata kama amenikosea sio kihivyo, maana tulishigi vizuri tu kitambo huko nyuma. Mimi sikuwa nacho kumjibu Loveness. Aliniuliza umejifungua mtoto gani, nikamjibu wa kike. Oh, basi sawa, kesho nitakuletea zawadi rafiki yangu. Nikamwambia wala hata usijali. Kusema ukweli sikutaka kupokea zawadi zake, asije akanirogea bure watoto wangu. Basi tulisoma chuo mpaka tukagraduate, huku mama akiwa anaendelea kunisaidia kulea watoto wangu. Kiukweli nilimshukuru mama, kumbe kulea nyinyi ni kazi nyie. Nilipomaliza nikaenda kukaa kwa Romen na watoto wetu, maana yeye ndo baba wa watoto wangu. Baba wawili tena, alikuwa anatupenda jamani. Kwanza alikuwa haondoki kazini bila kunisaidia kazi za nyumbani. Mimi nikifanya usafi, yeye anaandaa uji na maziwa ya watoto. Na kazi nilijifunza, maana mama aliniambia kwamba mimi nimeshakuwa sasa, hataki nilete utoto, nisimamie majukumu ya watoto wangu. Ila uvivu ndo ulikuwepo kwenye damu jamani. Yaani nilikuwa najikaza tu kusema ule kweli. Basi kakaangu bwana akanifuata, akaniambia na shida na Loveness. Kiukweli nampenda sana yule mtoto. Atakuwa ameshajifunza. Maana girlfriend wake mwingine wameachana. Hivyo anamtaka Loveness. Ikiwezekana eti bro alikuwa ananiambia anataka kumuoa kabisa Loveness. Eti nimsaidie mimi kumtafuta Loveness. Mie nimtafutie Loveness tena? Nitampatia wapi? Maana kwanza tulivyomaliza tu chuo tulikuwa tuongei mimi na Loveness. Sijui hata kaelekea kipande gani kusema ule kweli. Nikamwambia lakini kaka, si utafute mwanamke mwingine. Loveness mbona kasha kuonyesha yeye sio mwanamke mzuri, tabia zake za ovyo ovyo. Alafu mimi nahofia anamtaka tena Romen.
Hawezi kufanya hivyo, nitaongea naye tu vizuri, na kama atakuwa na mtu basi mbona wewe Romen anakupenda japo una mapungufu mengi tu. Nikamwambia okay bro, yaisha. So vita hii. Hapo nikakumbuka niende kule kwa anti yao. Nikaambiwa kwa sasa Loveness amepata kazi Morogoro. Nikawaambia wanisaidie namba yake, maana mimi nina shida naye kweli. Kwa kweli walinipatia namba ya Loveness na mimi nikaenda mpaka kwa bro nikampatia ile namba. Sikutaka stress tena ya kutaka kumtafuta mtu sijui eti ndo mimi nimfuate huko Morogoro. Nimepata namba, nimeshakukabidhi bro, kivyako vyako pambana. Huyo Loveness kama unampenda wewe wako. Kwa bro nilipompatia ile namba ya Loveness, kweli aliongea naye. Huwezi amini nyie, mapenzi haya ukichaa nyie. Bro akafunga safari mpaka Morogoro. Wakaelewana wenyewe, wakaja nyumbani. Loveness aliniomba turudi kama zamani, na mimi nikamwambia hivi ni kweli? Akasema kwanza Loveness alikiri ya kwamba alikiri makosa yake. Yaani kumbe Loveness alikuwa ananisingizia mengi sana, ambayo mengine hata Romen hakuniambia. Mengi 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 mno alikuwa ananipakazia kwa mchumba wangu Romen. Lakini mwisho wa siku Loveness alikiri, akaomba msamaha. Aliniomba sana nimsamehe na nimpokee kama wifi yake na hatoingilia tena mahusiano yangu mimi na Romen. Nikamwambia sikiliza, mimi nimekuelewa. Uweza mimi ni msikilizaji, nikarudisha tena urafiki, maana hakuna namna, maana kakaangu ndo kampenda Loveness. Kwa mimi ni kama wifi yake, na bro wangu alikuwa yuko very serious kwa sababu alifanya utaratibu, akajitambulisha kwa kina Loveness, akatoa mpaka mahali. Kwa tukafanya maandalizi pale ya harusi. Tuliamua tufunge ndoa siku moja. Yaani mimi Romen siku anayonioa na kakaangu siku anaomoa Loveness iwe siku moja. Kwa mimi na Romen, alafu kakaangu yuko na Loveness wake. Kwa tulifunga ndoa tukawa ni wanandoa rasmi. Kwa tukaanza kuishi wote, lakini mume wangu alihamishwa kikazi akapelekwa Arusha. Mimi sikutaka kubaki mwenyewe, na huko ndiko nikaenda kujua nisichokijua nyie. Kumbe kuishi na mwanaume nyie inataka moyo. Kuishi na mwanaume jamani ni kazi nyinyi. Brother na Loveness nao pia walianza kuishi kwao. Brother alihama nyumbani maana alikuwa ameshajenga nyumba yake. Mimi maflame alikuwa amenijengea brother nilimkabidhi mama ndo anichukulie kodi, sitokuwa nakaa mbali na Romen nye siwezi. Basi huyo tukaanza kukaa Arusha bwana. Baada ya kama miezi miwili nilikuwa nimeshajua maeneo kidogo ya Arusha. Kwa nilitoka nikawa naenda supermarket nanunua vitu vya watoto. Romen nilikuwa namwacha nyumbani na watoto wetu, mimi naelekea supermarket. Nakumbuka hata hiyo siku nilipomaliza kununua mahitaji nikakodi taxi kurudi nyumbani, lakini nilipopiga vijicho kwenye side mirror niliona kuna mkaka alikuwa anakimbia ile taxi ambayo nilikuwa nimepanda mimi, akaikosa, maana dereva alikuwa ameshachanganya mwendo. Nikajiuliza yule mkaka ni nani? Alafu mbona simjui? Na hapa Arusha mimi ni mgeni. Kwa nini aonekane kama vile alikuwa ananitaka mimi? Yaani kama vile alikuwa anaifukuzia hii gari kwa lengo la kunihitaji mimi. Sasa siku moja ilikuwa ni Jumamosi usiku, ilikuwa ni saa 7 kama sikosei. Nilipatwa na homa kali vibaya mno. Mume wangu alichukua maji akaanza kunikanda kanda pale kushusha ile joto la mwili wangu. Akawa ananiambia, mke wangu vumilia, asubuhi tu nitakupeleka hospitalini. Nikamwambia najisikia baridi sana. Akaniambia pole mke wangu, asubuhi tu mimi nitakuwaisha hospitalini, kwa sasa hatuwezi kutoka tukawacha watoto mke wangu, Au labda kwenda nao pia huko hospitalini sio vizuri, na kuomba ujikaze mke wangu. Tulikuwa tuna mdada wa kazi, ila alikuwa hakai na sisi, analala kwao. Yani alikuwa anakuja tu anafanya kazi alafu anaondoka. Anakuja asubuhi anaondoka saa 2 usiku. Hivyo kwenda hospitalini usiku huo ilikuwa ni haiwezekani. Na hatukutaka kwenda na watoto. Ilibidi tungoje asubuhi, mdada wa kazi akija ndo tumwache nao alafu sisi tuende hospitalini. Kwa sasa ilibidi mimi nihamie kitanda cha Romen, maana chumbani kwetu kulikuwa kuna vitanda viwili. Mimi nilikuwa nalala na watoto alafu Romen analala yeye mwenyewe. Na kitanda cha Romen ndo tulikuwa tunakitumia kudinyana ili tusiwasumbue watoto. Basi nikalala kitandani kwake. Akanifunika na shuka. Jamani niliteseka sana na ile homa. Mwisho wa siku nikapata usingizi. Alikuja kuniamsha yeye mwenyewe niamke ninywe uji ili twende hospitalini. Ndio nikamuuliza Romen kwamba kumbe kumekucha. Akaniambia ndio mama, unajisikiaje kwani? Nikamwambia kichwa kinaniuma sana. Pole sana mke wangu. Hebu ukaoge Unywe uji nikupeleke hospitalini. Nikamwambia asante. Watoto wako wapi? Akasema niliona watakusumbua, walivyoamka tu nikawatoa nje. Wapo huko wanangoja kunywa uji na wao pia wanangoja kunywa uji. Nikamwambia sawa. Amka sasa ukaoge. Kweli hapo niliamka nikaenda kuoga, nikapiga na mswaki, nikavaa kabisa, nikaelekea sebuleni kunywa uji. Nilikunywa tu uji mtupu ule bila vitafunwa. Si mmoja tena ukiwa unaumwa, yaani unakuwa huna ile appetite ya kula. Kwa tukamwaga dada yetu wa kazi alikuwa anaitwa Aisha, tukamwacha na watoto kwa kuwa wamemzoea, kwa hiyo watoto walikuwa hawasumbui. Sisi tukaenda hospitalini. Nikapata huduma pale, nikaandikiwa na dozi ya malaria. Tukatoka hapo na Romen. Romen alinibebea mkoba wangu maana nilikuwa naona kama vile ni mzigo hatari. Ila sasa hata hivyo ye mara nyingi waga ananibebeaga kusema ukweli. Tukatoka pale. Tulipotoka hospitalini kwenye safari zetu za hapa na pale za mjini, tukafika kwenye gari, akanifungulia mlango, lakini ghafla alitokea mkaka. Nyie, tukashtukia tu yule mkaka yupo miguuni mwangu. Yule mkaka akaanza kusema naomba unisamehe sana G, najua nimekukosea sana. Yaani simjui, lakini alianza kuniambia hivyo yale maneno. Mimi nikabaki namshangaa. Oh, G, naomba tuongee japo dakika moja na kuomba mpenzi wangu. Nyie, aliendelea kunistajabisha maneno yake huyu mkaka. Sasa Romen akaniambia hebu ingia kwenye gari. Romen aliponiambia hivyo alikuwa amekasirika kweli kweli. Kwa nikaingia. Romen akafunga mlango, akaelekea upande wa pili. Yule kaka aliendelea kunisemesha pale. Romen akapanda naye kwenye gari, akapandisha vioo vya gari. Yule kaka akaanza kugonga gonga vile vioo vya gari. Jamani, nilikuwa najisikia vibaya, unajua hata nguvu za kumuuliza chochote yule mkaka zilikosekana. Romen akamwambia, "Oya bro, una shida gani? Hebu mwache mke wangu bwana, kuwa mstaarabu, kaa pembeni. Nataka kuondoa gari." Oh, samani brother, naomba niongee na G kidogo. G tafadhali basi sema chochote G, naomba unisamee. Mimi hata simjui mkaka. Romen akaondoa ile gari, yule kaka akabaki pale ameshika tu hivi kiuno. Sasa tulipofika nyumbani, watoto wakawa wamenikimbilia wakaanza kulia ni wabebe. Nyie, alafu mimi hapo ndo najisikia vibaya. Alafu Romen mpaka muda hajaongea kitu chochote. Mimi nikawabeba wale watoto. Hivyo hivyo nikawazugazuga pale, basi ikawa hivyo. Nikaamua kwenda kulala. Baadaye Romen akaniamsha ninywe dawa, alafu nile na chakula, then ndo akaniuliza kwamba mke wangu, kwani yule kijana ni nani? Nikamwambia mume wangu, mimi yule kijana hata simjui. Labda akanifananisha. I say, na mbona ulikaa kimya tu, ulikuwa husemi kitu chochote wala kumuuliza kitu chochote? Nikamwambia mume wangu, kwa unanihisi mimi namjua yule kaka? Sijasema hivyo. Nimeshangaa tu juu ya wewe kukaa kimya bila kusema kitu chochote. Nikamwambia kwa sababu nilikuwa najisikia ovyo tu, ila mimi simjui. Kama unahisi namjua, sawa. Sasa mbona hivyo? Mimi sijasema wewe unamjua. Anyway, yaishe, tuangalie afya yako, maana tuachane na watu wa mtaani. Nikamwambia hilo ndo ulilolitaka. Basi mimi nikaendelea pale kujiuguza uguza, na baada kama wiki nikawa niko sawa. Ila nilimuomba mume wangu, watoto wakifika miaka 3 nitafute kazi au biashara nifanye, maana kukaa tu bila chochote kusema ule kweli nakuwa niko bored. Niliamua niende kusuka. Kwa hiyo watoto niliwaacha na Aisha. Nilielekea saluni moja kwa moja ili nikapate kuziweka nywele zangu sawa. Nilipoingia tu kwenye hiyo saluni, mdada mmoja akanihagi. Kumbukeni hawa watu siwajui, alafu niko Arusha, jiji ambalo bado sijalijua vizuri. Yule mdada akanihagi, akasema wow, Gift za masiku. Kuhama ndio imekuwa mazima, hata kututembelea hamna. Mimi nikabaki kwanza namtumbulia macho. Karibu jamani Gift, mbona umeganda? Hapo akawa amenishika mkono, akanikalisha kwenye kiti. Karibu mamilo. Pale na wengine wakawa wananikaribisha karibisha, kwa nikasema asanteni, habari zenu. Kwanza hapo walicheka. Mimi nikawashangaa, hawa vipi mbona wananicheka wakati mbona nimewaitikia salamu yao? Ilibidi niwaulize, jamani vipi, kwani kuna tatizo gani? Oh, hapana, tunashangaa tu na Kiswahili umebadilisha. Nikasema nyie mbona siwaelewi nyie? Mimi huduma napata sipati, nimekuja kusuka. Oh, huduma zipo mama, ila tusalimiane na kujuliana hali, maana umetususa jamani, hata simu ndo upigi Gift. Mimi naitwa Gift tena. Nikaona mbona wananichanganyia mafaili yao. Nikaamua kubeba mkoba wangu nikatoka. Oh, we Gift, we Gift. Kwa sasa pale wakabaki kuniita huko nyuma. Mimi hata sikurudi. Nilijisikia hasira mpaka hamu ya kusuka iliniisha. Nikaamua nirudi zangu tu nyumbani. Niliposhuka tu Loveness akawa amenipigia simu. Ikabidi nipokee. Nikamwambia Abe Love. Akaniambia Abi mwenzio mimi nina mimba. Nikamwambia Loveness, Nitakutafuta, ngoja kwanza akili iko sawa. Hapo nikamkatia kwanza simu Loveness. Yaani hata alichoniambia sidhani kama nilikuwa nimekisikia. Nikaingia moja kwa moja ndani. Sasa Aisha yule dada wa kazi anayenisaidia kazi pale nyumbani akaniambia, dada, mbona umewahi kurudi na hujasuka? Nikamwambia Aisha, nimejisikia vibaya. Nipo tu ndani napumzika, niache kwanza. Akaniambia okay sawa. Kwa mimi nikaingia chumbani kwangu, nikampigia Loveness. Nikamwambia Loveness, kwanza muda ule ulikuwa umenipigia ulikuwa unaniambiaje? Akasema nimesema mwenzio mimi nina ujauzito, nampatia kaka yako mtoto hivi karibuni. Nikamwambia hongera mai. Ah, asante, ila mbona unaongea kinyonge hivyo? Unaumwa? Nikamwambia hata siumwi. Ha. We Abi, tatizo nini? Nikamwambia kuna kitu sikielewi tangu nimekuja Arusha hii. Kitu gani iko? Sasa Loveness aliponiuliza, mimi nikamhadithia Loveness kuhusu yule kaka alikuwa ananiomba msamaha kule hospitalini pamoja na wale wadada wa saluni. Sasa Loveness akaniambia, hapo inabidi ujue ukweli, labda kuna mtu anakufananisha naye. Nikasema hata sielewi mamangu, yani hata sijui. Basi nakuomba uwe mtulivu kwanza, alafu ukiona tena hii hali imejirudia inatakiwa usake ukweli, usikae kimya. Sawa? Usikae kimya, natakiwa uadadisi. Nikasema sawa mama, hongera na wewe, karibu kwenye ulimwengu wa kuwa mama. Asante Abi, ila bado safari ni ndefu. Nikamwambia ndo nakukaribisha kabisa. Haya bwana, kina Brian, wakina Briana wazima? Nikasema wote wazima, uzima umewajaa tele, wanacheza tuko nje, watundu hatari. Haya, wamerithi kwako huo utundwe. Nikamwambia haku, mimi sina utundu wa hivyo, wao ndo balaa. Jamani, sasa wamerithi wapi? Nikasema itakuwa kwa baba yao. Basi tukapiga sana story pale mimi na Loveness mpaka tukachoka. Sasa jioni Romen akarudi nyumbani, akasema mbona hujasuka sasa na uliaga kwamba unakwenda kusuka? Romen aliponiuliza hilo swali nikajiuliza sasa hapa mimi namjibu nini? Maana niligairi kusuka, maana wale wadada waliniboa kusema ukweli pale saloni. Nikasema basi kichwa tu kiliniuma. Nilimjibu hivyo mume wangu ili tu kumzugazuga tu kumpotezea, ila kusema ule kweli kichwani mwangu bado nilikuwa nawawazia sana wale watu wa saloni kunipokea kwa shamra shamra, kuniita mimi ni Gift, ukichanganya yule kaka naye alikuwa anaita mimi G, nikawa sielewi au ndo huyo mtu mmoja ambaye nafananishwa naye au ni vipi? Mbona ni mchanganyiko jamani? Abigail wa watu mimi, hawa watu wa Arusha wananitaka nini mie? Lakini kiukweli nilitamani nifunge safari niende kule saluni niwaulize vizuri, lakini nilihisi kama vile sipakumbuki, maana mimi ni mgeni. Niliona okay, acha tu nipotezee kufananishwa kupo tu, maana duniani watu tumeumbwa wawili wawili. Sasa siku hiyo mume wangu alihitaji mzagamuano, lakini mimi nilikuwa hata sina zile hisia kabisa, kwa sababu mawazo mengi yalikuwa pengine kuna mtu mimi nafanana naye. Sasa huyo mtu akifanya mabalaa huko mwisho wa siku nitakamatwa mimi. Kwa hiyo hata zile hisia za mapenzi nikawa sina kabisa. Hii ndo kwa mara ya kwanza mume wangu nilikuwa namkatalia mpaka mwenyewe akanishangaa. Akaniambia, mke wangu, vipi kwani una tatizo gani? Mbona leo umekuwa hivi? Unaumwa? Mara nyingi wewe ndo umekuwa unataka tudinyane. Sasa leo mbona nataka nikudinye unanikatalia? Nikamwambia hapana, siumwi, niko sawa baba. Hapana, hauko sawa. Yaani kukupetipeti kote kule upo tu mkavu kweli? Yaani kama vile huna hisia na mimi. Mimi sipendi niwe kama nakulazimisha, kama nakubaka mke wangu. Nataka tu enjoy wote, lakini kama una shida hebu nishirikishe uniambie. Mimi ni mume wako. Tafadhali naomba uniambie kuna tatizo gani ambalo linakusibu. Kiukweli kuna kitu kimeanza kunitia mashaka babangu. Kitu gani? Kwa hebu niambie. Nilivyoenda huko mjini, nikaingia saluni moja hivi, walianza kuniita mimi ni Gift. Yaani ni watu kama vile ambao wananijua na mimi hata siwajui. Kiukweli sijui ni kipi kipo kwenye maisha yangu, sielewi babangu. Unakumbuka hata hospitalini pia yule kaka, sijui naye alikuwa ananiongelesha as kwamba hivi, yani kwamba kama vile ananijua. Alafu kama vile nakumbuka siku moja pia kuna mtu alikuwa ananikimbilia. Sasa sielewi, yani najikuta kama nimechanganyikiwa mume wangu. Hivi unachokisema ni kweli Mama Ariana au unanizingua? Hiko ndicho kinachonisumbua, siwezi kukuzingua mume wangu. Hebu nisikilize mke wangu. Sihitaji uwe na mawazo tena kuhusu hilo. Sawa, yeyote atakayejaribu kufanya hivyo nitashughulika naye. Atajuta kunifahamu.
Maana utapeli siku hizi ni mwingi sana. Watu wanajifanya kama vile wanakujua, kumbe hamna lolote. Sasa hilo ndo suluhisho mume wangu, badala tuwaulize vizuri. Hebu nisikilize mke wangu, hakuna lolote. Huo ni utapeli tu. Sijui unanielewa. Haya, wewe una ndugu hapa Arusha? Una ndugu Arusha hii? Tuseme kwamba wanakufananisha naye. Na mimi nakumbuka niliwauliza wazazi wako wakati tunahamia hapa kama mna ndugu Arusha, ili watuunganishe nao, tuwe tunajuliana hali, na ndugu zako akasema kwamba hakuna wewe huku ndugu ambaye uko naye. Sasa wewe pia uliniambia kwamba hakuna ndugu, wewe huna ndugu hapa. Sasa huyo mtu wa Arusha ataingia jingia, yani anaanzaje kufanana fanana na wewe? Wewe ni mtu wa Tanga mama. Umenielewa mamangu? Hao ni matapeli tu. Siku hizi kuna mambo mengi ya ajabu. Siku hizi kuna watu wanatengenezwa mpaka wa AI, binadamu wanatengenezwa wa AI. Usikute wanakufananisha na wewe. Na unajua kabisa wewe mke wangu ni mzuri, huenda watu labda wanatengeneza ma AI yao huko wanakufananisha na wewe bibi wangu. Nikamwambia sawa, nimekuelewa mume wangu. Hapo msikilizaji, niliamua tu kufupisha hili jambo kwa sababu niliona hapa nikianza kubishana huyu baba hapa tutakesha. Maana kwa ubishi simwezi, huyu baba yuko vizuri kweli kweli. Kwa nikaendelea na maisha yangu. Loveness aliniuliza kama lile swala limeendaje. Nikamwambia bwana, swala lilimfanya limeisha. Sikutaka kujipa stress tena kuhusu hilo. Kwa niliamua kwa sasa kufuata ushauri wa mume wangu ya kwamba wale ni matapeli tu, hayo ma AI yao, hayo ma ChatGPT sijui manini. Kwa mimi nikaamua tu kupotezea. Siku zikafanya zikasonga. Siku moja tulienda sokoni. Najua jinsi lilivyokuwa kali. Tuliingia kwenye kimgahawa tupate kuyapatisha makoo yetu kwanza ya poepoe kidogo. Kwa tukaagiza pale juisi baridi, tukawa tunamwagilia moyo pole pole tu. Alikuja yule mkaka yule alionipigaga magoti kule hospitalini. Namkumbuka vizuri huyu bro. Akatusalimia, habari zenu? Tukamjibu nzuri. Ah, samahani, naweza nikakaa? Romen akamwambia kaa tu, haina shida. Oh, asante, ila samahani maana nimeingilia mazungumzo yenu. Hamna shida, hatuna cha maana tunachokiongea, kuwa na amani tu. Ah, nashukuru sana bro, ila brother, naomba nisamehe kama nitakuwa nilikukwaza. Nilikuwa naomba niongee na Gift hapa. Mimi unajua mpaka nikamuuliza kwa hasira, wewe nani Gift? Nani Gift hapa? Umeambiwa kuna mtu anaitwa Gift hapa? Ah, Gift, najua nimekukosea sana. Najua pengine huyu ni boyfriend wako, lakini sijaja kwa ubaya Gift, naomba tuongee tafadhali. Nikamwambia kaka, naomba tuheshimiane. Samani sana, sikujui hunijui. Yaani usinichanganye na hili jua, umenielewa eh? Ah, Gift mama, mbona umebadilika hadi Kiswahili unabadilisha hivyo? Mimi nimekukosea, najua nimekukosea. Lakini huyu bro kabla hajamaliza akatandikwa ngumi. Boom! Na Romen. Mi pale pale nikanyanyuka nikasema, Romen usimpige. We kaka, mimi unanijulia wapi? Romen akamkunja yule bro. Akamwambia, sikiliza wewe kijana, kaa mbali na mke wangu, nitakuvuruga wewe kijana. Mara ya kwanza nilikuacha kule hospitalini, and this time unarudia tena upumbavu wako, nitakupasua wewe dogo. Nikasema mume wangu, usifanye hivyo. Hapa ni eneo la biashara ya watu jamani, hebu mwachie tu, mwachie mkaka watu. Atuambie kama ananifananisha. Nyie kumbukeni tuko sokoni, watu hawana dogo. Wakaanza kusogea pale, wakaanza kuuliza, hey, kulikoni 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 kulikoni. Romen akamwachia yule kaka. Romen akanikamata mimi mkono, mputa mputa mpaka kwenye gari. Romen alikuwa na hasira hatari. Nikamwambia sasa mimi nimekukosea nini baba? Akasema ingia kwenye gari haraka. Nikamwambia mume wangu, naomba tuongee na yule kaka, tuambie vizuri kabla tujaondoka. Nimekwambia ingia kwenye gari. Siongei tena mimi, na kama hujawahi kupigwa na mimi nadhani leo ndo nitakushangaza. Nimekwambia ingia kwenye gari. Nikamwambia mume wangu, nahitaji kuongea na yule kaka. Naomba ruhusa yako kama mume wangu, nakuomba. Romen akanichapa kibao kimoja pa. Mimi mwenyewe nikaingia kwenye gari, nikafungua mlango, ndani kimya. Sasa msimamizi wa pale alikuja akauliza kwamba kuna nini? Kwa nini yule jamaa akaanzisha fujo? Kwa nini kulitokea ugomvi? Msimamizi wa pale kwenye ile biashara ya juice. Lakini Romen hakumjibu, akaingia kwenye gari akaliondoa gari haraka. Romen alikuwa anaendesha gari kwa mwendo mkali mpaka naogopa gari isije katumbukia mtaroni. Nikamwambia baba, punguza mwendo dadi, na kumbuka tuna watoto mume wangu. Akaniambia abi kelele, nyamaza, nitakuwasha makofi humo kwenye gari. Mimi Mungu wangu, kupigwa tena. Nikabaki kimya hapo, naogopa sikwambie mtu. Nikawa najiziba tu uso.
Tukitumbukia mtoroni, mtoroni tena, jamani. Tukitumbukia kwenye huu mtaro. Nikasema aka sitaki hata kushuhudia, nikafumba macho. Nikasema tutakamatwa na traffic kwa huu mwendo. Nyie, tulifika nyumbani. Tulipofika nyumbani akapiga honi getini, honi za hatari. Lakini yule mfanyakazi Aisha hakuja kufungua ule mlango. Kwa sasa Romen akashuka akaenda akafungua mwenye geti kubwa lile. Aisha naye ndo akawa anakuja. Romen pale akaanza kuwaka. Mimi napiga honi muda wote, ulikuwa wapi Aisha? Na geti mbona umeacha wazi? Wakiingia wezi je? Kwa sasa Aisha ilibidi aombe samani boss, nilikuwa kule jikoni. Kwa hapo Romen akarudi kwenye gari pale nje, akaliingiza gari ndani ya geti. Aisha naye akaingia ndani. Romen akanifuata akaniambia shuka, shuka. Nilishuka lakini nilikuwa naogopa vibaya mno. Maana alikuwa amevimba, akanivuta mkono mpaka ndani. Tulifika ndani, watoto wakatukimbilia. Romen akasema, Aisha, naomba ukae na hao watoto, tuna mazungumzo hapa. Sawa bosi. Kwa Aisha alikuwa bado Romen alikuwa bado amenikamata mkono wangu. Yaani utasema kwamba labda mimi ndo nimemwambia kwamba natoroka. Yaani amenikamata yani kama vile nisitoroke. Tukafika kwenye mlango wa chumbani. Nikamwambia basi niachie mwenzio unaniumiza. Lakini hapo ndo akazidi kukaza zaidi. Nikamwambia Romen, jamani, nataka nitoe funguo nifungue mlango, niachie naumia. Hapo Romen ndo akaniachia, nikafungua mlango tukaingia ndani. Akaniambia, Abi, naomba uniambie yule kaka ni nani? Nikasema mimi simjui mume wangu. Alafu mbona unanifanyia hivyo? Akaniambia, sikiliza Abi, usinifanye mimi ni mtoto mdogo nisielewa lolote. Mimi sio Ariana, mimi sio Brianna, kwamba unaweza tu kanidanganya kirahisi. Unatengeneza visababu ya kwamba eti umefananishwa saluni huko ili tu kunizuga mimi, sio manake? Yule boya wako yule eti. Nikasema I swear to God, sijui chochote kuhusu yule kaka, sijui mume wangu. Nakupa dakika 20. Naingia kuoga, nikitoka nataka maelekezo yaliyonyoka. Nikasema Mungu wangu, sasa mimi nitamjibu nini? Sijui chochote maskini ya Mungu. Baada ya muda akawa amemaliza pale kuoga, akatoka. Nilishtuka pale. Yaani ile alivyotoka ile kuoga mimi nikashtuka. Unajua mpaka nikakaa vizuri pale kitandani kungoja anachotaka kuamua. Maana sina chochote ninachokijua. Maana anataka nimpe jibu ambalo linaeleweka. Sasa nampa jibu gani? Basi Romen alivyotoka kuoga, mimi nikabaki tu namtazama. Alijifuta pale maji, akavaa suruali ya truck, akaja mpaka pale nilipo. Akaniambia, yule kaka ni nani? Nikamwambia mume wangu, ni yule kaka simjui. Alafu mume wangu, mbona unanifanyia hivi? Mbona kama vile unanyanyasa? Mbona kama vile unanitesa? Oh, nakunyanyasa eh? Nakutesa, si ndio manake? Nakutesa kwa kukuuliza kwamba yule mkaka ni nani, alafu unanijibu kwamba humjui. Kwa hiyo ni chizi yule kaka, manake ametoka meza zote zile mpaka amekuja pale kwako. Kwa yule mkaka yule hana akili timamu, si ndio? Mume wangu, kiukweli simfahamu na sifahamu kitu chochote. Hata mimi nahitaji nimfahamu. Ungenipa nafasi basi niongee naye tu kidogo. Kwa hiyo unaniona mimi mpumbavu, unaona mimi fala, si maana yake? Unaona mimi mtu wa kuchezewa akili, si ndio? Nakuuliza wewe. Yaani unaona kabisa unanichezea mind game, alafu nikae kimya nikutazame tu nikikuangalia ukiongea na ule boya wako, si maana yake? Unanihisi vibaya mume wangu. Sasa unahisi mimi yule mimi namjua? Au labda unadhani kwamba ni mwanaume wangu? Ah. Nadhani sina muda kuweza kujibu maswali yako. Zaidi tu wewe ndo unapaswa uweze kunipatia majibu juu ya yule mpumbavu wako. Mume wangu, sijui chochote kile na hata sijui nijibu nini. Usinichanganye basi na wewe. Watu wanaonifananisha na huyo Gift wanichanganye. Wewe pia unichanganye. Ngoja tu nikamsaidie kazi Aisha. Kuona na mimi hapa kama gogo, ndio manake umeshindwa kujibu maswali yangu, si ndio? Okay, sawa. Sitokuuliza. Sasa Romen, ni kujibu kitu gani? Nijibu kitu ambacho sikijui. Hivi mfano gari lipite huko nje, uniulize gari lililopita huko nje ni gari gani, mimi nitajua nini? Nitajuaje mimi? Wakati wote tupo humu ndani jamani. Vitu vingine mume wangu huo unaelewa basi. Mimi hakuna chochote ninachokijua. Kwa wewe ndio unanijibu hivyo mimi, si ndio?
Unasahau kwamba mimi ni nani kwako, sio manake? Na pia unafahamu wewe ni mdogo sana kwangu. Kwa sasa hivi unajua umekuwa Abi, eh? Chunga sana mdomo wako Abi. Huo mdomo wako utakuja kukuponza. Hapo mimi nilinyanyuka nikatoka nje, nikaona mambo yasiwe mengi, lakini niliona mume wangu naye anakosea. Ana paniki bure tu. Mbona mimi sina kosa? Mtu atoke tu huko anigande, mimi nasema kabisa simjui, lakini mume wangu hanielewi. Nikatoka nje nikatoa vitu vilivyokuwa tumenunua, maana vilikuwa vipo kwenye gari. Kwa hiyo nilienda kwenye gari nikatoa vile vitu vyote, nikaenda kuvipanga jikoni na vingine nikaviweka kwenye friji. Watoto walilala kwa sababu ilikuwa ni majira ya saa 10 za jioni. Nikaona okay, ngoja nifanye maandalizi ya kupika chakula cha usiku. Siku hizi nilikuwa najua jamani kujipikilisha kusema la kweli. Kwa nikapika zangu pale wali, njegere pamoja na nyama, tulisaidiana na Aisha. Romen ambaye ni mume wangu alikuwa yuko chumbani kwetu tu, hakutoka tena. Yaani toka tulipogombana vile chumbani, Romen hakutoka tena sebuleni. Kwa mimi nilipomaliza kupika nikaenda kuoga, na wakati huo watoto walikuwa wameshaamka. Kwa nilimwacha Aisha awape chakula watoto, naye pia ale awai kuondoka. Romen alikuwa anaangalia movie kwenye PC. Hana habari na mtu yani. Kwa nikaenda pale nikaandaa ili tule. Aisha aliniaga kwamba anaenda, nikamjibu tu sawa, tutaonana kesho tena. Kwa Aisha akaondoka. Mimi nikaenda pale kumkaribisha Romen chakula ili tupate kula. Nikamwambia mume wangu, nakusikia. Karibu chakula. Nimeshiba. Mume wangu, umeshibaje wakati hujala bado? Wewe nenda kale, nimeshakwambia nimeshiba. Au unajisikia vibaya mume wangu? Ndio, najisikia vibaya. Lazima nijisikie vibaya. Hivi nitakuwaje na raha wakati naona kabisa mke wangu napokonywa? Tena kwa macho yangu, afu boya boya tu mpumbavu yule ananimegea tunda langu. Afu unataka nijisikie raha, niwe nacheka? Haya basi nacheka. Nimecheka sasa. Umesharidhika, sema manake? Mume wangu, hebu usiniambie kwamba bado una mambo yale yale ya mchana. Hebu ondoa hayo mawazo. Mimi yule mkaka simjui. Jaribu kunielewa jamani, tusije kuruhusu kuyumbisha ndoa yetu kwa sababu za ajabu ajabu. Abi, nisikilize, nisikilize mama. Mimi siongei sana na nimeahidi siulizi kitu. Ila mwambie yule mshikaji wako popote nitakapomwona, hey, asijaribu kunisogelea. Atakapokuwepo nisiwepo. Yaani nikiwepo nitamchakaza na sitosikiliza maelezo ya mtu yoyote. Kwa hiyo kama unampenda sana yule boya wako, usiache kumjulisha hii habari. Mwambie kabisa akae mbali na maisha yangu. Mume wangu, ndo amekuwa hayo. Kwa nini unanihukumu lakini? Wewe naomba utoke chumbani. Ni heri uniache na hawa watoto. Sihitaji kuiona sura yako. Unanitia hasira bure tu. Hebu Abi, toka bwana. Nimekwambia toka. Uweze amini msikilizaji, nilitoka mule chumbani, nilienda kukaa dining table. Yaani hata ile hamu ya kula chakula ilinikata. Nilifunua tu hotpot ili nipakue chakula, lakini niligairi. Machozi yalianza kunitoka bila hata kujua. Kesho yake nikasema lazima nikamtafute yule kaka. Sijui nitampatia wapi sasa. Au nikaitafute ile saluni, nikaongea na wale wadada, huenda wataniambia chochote kitakachoweza kunifumbua macho. Kwa nilikaa pale kwenye meza ya chakula, hapo ninawaza na kuwazua, sijui hata nimshirikishe nani ambaye atanisaidia japo tu msaada wa ushauri. Pale pale nilijikuta naanza kusinzia. Pale pale mezani, nikalaza kichwa changu juu ya meza nikalala pale dining. Usingizi ulinichukua mpaka ukanikolea. Bahati mbaya nikadondosha glasi, maskini ya Mungu ikapasuka, ndo nikashtuka. Ili nashtuka hivi kutoka usingizini, nikakuta na umeme pia umekatika. Nilipitia upande mwingine ili nisije nikajikata na ile glasi iliyokuwa imedondoka. Nikaenda chumbani. Nilichukua simu yangu nikawasha tochi, nikakuta Romen amelala na watoto kitandani kwake. Niliamua niwaache na mimi nikajitupa kitandani. Ila kusema ule ukweli, mawazo kichwani yalikesha. Nikawa nasema tu kesho lazima nimsake yule kaka au wale wadada wa saluni, lazima niwatafute. Asubuhi nikaamka mapema sana nikaanza kufanya usafi huku nikingoja Aisha yule anayenisaidia kufanya kazi za nyumbani afike aendelee na mambo mengine. Kwa nilivyotoka tu ndio nikakumbuka kumbe nilivunja glasi jana. Kwa nikachukua kizoleo nikaenda kuzoa vile vipande vya glasi. Kwa hiyo umevunja glasi, si ndio? Hapo ilikuwa ni sauti ya Romen ambaye ni mume wangu.
Kumbe alikuwa ameshaamka. Nikamwambia sasa mume wangu, hiyo ndo salamu? Ni bahati mbaya tu. Ila kabla yote, shikamoo mume wangu. Marahaba. Usiniendelee chai kwa sababu sijisikii kunywa chai. Kwa nini? Na unaenda kunywa wapi? Mbona sio kawaida yako? Hebu elewa bwana we. Hayo maswali mengi yanatoka wapi tena? Wewe unavyokutanaga na yule boya wako unampanga mkutane mbele yangu na kuulizaga maswali, wewe mpumbavu nini? Nimekwambia sinywi hiyo chai. Sawa mume wangu. Hapo Romen akarudi chumbani, akaoga akaondoka na hakusema hata bye. Nikaona kabisa bado mume wangu amekasirika. Sasa Aisha yule ambaye ananisaidia kazi za ndani akaniambia, dada, kwani kuna tatizo? Mbona huna raha? Nikamwambia hapana mdogo wangu, wala usijali, natoka kidogo, hebu niangalizie watoto. Akaniambia sawa. Kwa nilitoka nikaelekea kuitafuta ile saluni sasa. Jamani, nilizunguka, nilizunguka, nilizunguka. Niliipata ile saluni lakini nikakuta imefungwa hiyo siku. Nilichoka. Nikaona niende kule ambapo Romen alipompiga yule mkaka. Nilifika nikakaa pale meza moja wapo. Mhudumu mmoja akanifuata akaniambia, dada karibu. Nikamwambia asante. Nikudumie nini? Nikamwambia naomba maji tu. Alafu kama inawezekana naomba unisaidie kuniitia meneja, nina shida naye. Ah, sawa, karibu sister. Ngoja basi nikuletee kinywaji nikakuitia na meneja. Nikamwambia okay sawa. Kwa yule mhudumu aliniletea maji akiwa ameongozana na meneja. Nilisalimiana na yule meneja. Meneja akaniambia, nimeambiwa una shida na mimi dadangu, una shida gani? Nikamwambia ndio babangu. Kwanza samahani kwa kukupotezea muda, huenda ulikuwa uko na kazi zako. Akaniambia wala usijali. Kusikiliza wateja hilo ni jukumu langu pia. Karibu na kusikiliza. Nikamwambia okay sawa kaka. Jana tulikuja hapa na mume wangu kupata kinywaji, ila kwa bahati mbaya ulitokea ugomvi kati ya mume wangu na kijana mmoja hivi. Ah, okay, nimekumbuka dadangu. Nikamwambia ndio hivyo meneja, naomba unisamee kwanza kwa kile kilichotokea. Lakini pia nilikuwa na shida na yule kaka. Sasa sijui tulipoondoka sijui nini kiliendelea. Je, unamfahamu yule kaka? Maana kiukweli na shida naye sana. Ah, kwanza kiukweli hakuna kilichoendelea tena. Baada ya pale yule kijana pia aliondoka. Lakini yule kijana namuonaga hapa mara nyingi tu, ni mteja wetu pia, ila simfahamu kiundani, namfahamu tu kama mteja. Nikamwambia kakangu, unaweza kunisaidia? Akija hapa unitaarifu nije, au hata tu umpe namba zangu za simu au aweze kunitafuta. Ah, kusema ule kweli sidhani kama nitaweza kufanya hivyo, maana sijui hata ile jana mlikosana nini mpaka mkafikia hatua ile ya kuanzisha vurugu hapa eneo letu la kazi. Kusema ule ukweli, sasa hapo ilibidi tu nimwambie meneja kuhusu kile kilichopo, na meneja akaahidi ya kwamba endapo akija basi ule kaka atajaribu kunisaidia kama nilichokuwa nimekisema ni kweli. Basi nikampa kweli namba yangu ya simu, nikaondoka na kurudi nyumbani. Lakini nilikuwa nimerudi nyumbani nimechoka, yani nimechoka roho mpaka mwili. Niliamua kurudi nyumbani kusema ule kweli, lakini njiani nilikutana na mkaka alikuwa anaitwa Albert, ambaye anafanya kazi na Romen na ndiye alikuwa mwenyeji wetu kipindi tunahamia Arusha. Na hata nyumba ya kupanga hapo Arusha alitutafutia yeye, na hata yule mfanyakazi Aisha ni yeye ndiye aliyetuweza kutuletea. Mimi nikasema habari shemu wangu Albert. Akasema nzuri tu za siku, wazima huko kwenu? Nikasema salama kabisa, sijui familia. Ah, wako vizuri tu shemeji yangu. Nikamwambia nashukuru kusikia hivyo, leo hujaenda kazini? Ah, nimeenda ila kuna mambo nilikuwa nafuatilia huko mjini. Nikamwambia okay sawa, nimefurahi kukuona, ngoja mimi niwahi huko nyumbani. Isalimia familia. Ah, poa shemeji, poa poa. Kwa mimi nikagana naye nikarudi nyumbani. Nilipofika nilikuwa nimechoka vibaya mno. Tena nilichoka kimawazo kutokana na kutokufanikiwa huko nilikokuwa nimetoka. Mwanangu Brianna alinipokea mkoba. Mkoba wenyewe ni mkubwa, yani unamzidi hata nguvu. Alibaki tu anauburuza. Sasa yule Aisha yule dada anayenisaidia kazi akaniambia, dada, mbona umechoka hivyo kulikoni? Nikamwambia acha tu ndugu yangu. Ah, dada niambie bwana. Nikasema ah, yani dunia tu. Hivyo wewe hapa Arusha wewe ni mwenyeji? Akaniambia ndio dada. Nikamwambia katika kutembea kwako huu mkoa uliwahi kuniona kabla? Sijakuelewa kukuona kivipi dadangu? Nikamwambia inamaanisha ulishawahi kuniona popote pale kabla wewe kuja kufanya kazi hapa? Ah, dada hapana, kwa kweli mimi nimekujulia hapa hapa. Vipi kwani dada, kuna tatizo? Nikasema tatizo lipo. Yaani huko mimi mwenzio nafananishwa na sielewi sababu ni nini jamani ya mimi kufananishwa. He, dada, Wanavyokufananisha wanasemaje? Maana huwezi jua huyo unayefananishwa naye ni mwema au ni vipi. Nikasema na ndo hilo linalonumiza kichwa. Yaani hapa nilipo sielewi. Ila ndo nimeamua nianze kutafuta ukweli nijue kilichopo. Yaani nahisi mpaka kuchanganyikiwa mdogo wangu. Pole. Kila kitu kitakwenda sawa. Mimi nitashirikiana na wewe kwa kila kitu dada. Nikamwambia nitashukuru sana. Tuko pamoja kwa kweli, wala tusijali. Tushakuwa ndugu. Basi bwana, Romen alirudi kutoka kazini. Lakini bado alikuwa amekasirika. Yaani ananunia bure tu kusema ukweli. Na mimi niliamua kununa, tuone sasa. Kesho yake nikamwandalia tena chai, hakunywa. Nikamwambia mume wangu, kwani mbona unakuwa hivyo? Tangu jana una act yani kwamba wewe ni chizi. Hebu naomba basi tuongee basi kidogo. Akasema sina muda wa kuongea na wewe. Na wahi kazini, uone kama muda umeenda. Haya bana. Kweli akatoka nje ile aondoke. Nilimfuata huko nje. Alienda pale akajifungulia geti na kisha akarudi kuwasha gari, na mimi nikaenda pale nikafunga geti ili asiondoke. Akaniambia unanitafuta nini Abi kwani? Nikamwambia nataka tuongee. Sina muda wa mchezo mchezo kwa sasa. Hebu fungua hilo geti. Sasa aliponiambia hivyo kwa command, mimi nikawa namtazama tu. Akashuka akaenda pale kufungua tena geti. Mimi nikaenda nikachoma pale funguo ya gari. Nikakimbia nayo chumbani. Alikuja huko huko, naomba ufunguo. Nikamwambia nitakupa mume wangu, lakini naomba tuongee basi jamani. Oh, naomba unipatie funguo ya gari. Sipendi kubishana, unajua kabisa nitakupiga ujue. Nikamwambia sawa, chukua tu nenda. Upate ajali huko unakokwenda ufe kabisa. Akaniambia unasemaje mtoto? Nikamwambia nenda tu. Si kuna mke wako mwingine huko unaenda kuongea naye. Nenda basi niache, na hata usiporudi ni sawa tu. Hapo nilimpatia funguo akachukua, na mimi nikaegemea kabati, nikaanza kulia kwa kwikwi. Alienda mpaka mlangoni kisha akarudi, akanikumbatia. Akaniambia unalia nini mama wawili? Hapo akawa ananiangalia usoni, akawa ananifutafuta machozi. Nikamwambia hutaki kuongea na mimi, naona nisingize vitu ambavyo sivielewi. Na mimi siwezi kuishi bila kuongea na wewe Romen. Kwa unataka tuongee nini? Na nikamwambia nataka niongee na wewe. Nikirudi tutaongea. Ila hakikisha unaniambia jana ulitoka ukaenda wapi bila ruhusa yangu. Romen aliposema hivyo akaondoka. Yaani ndio yale yale tena. Kwa hiyo au Shemo Albert ndo kamwambia nini kwamba alikutana na mimi? Jamani, ilipofika jioni akarudi kutoka kazini. Alikuwa yuko busy na mambo yake. Ilipofika usiku mimi nikaanzisha mazungumzo, nikamwambia mume wangu, watoto wameshalala, naomba tuongee basi. Na kusikiliza unaweza kuongea. Nikamwambia nataka tu kusema kuhusu yule kaka. Mimi kusema ukweli simjui. Na okay sawa. Nitaujua ukweli tu wala haina shida. Wewe unajifanya uko very smart, manake. Nikamwambia ni ukweli mimi ninachokuambia mume wangu, nakupenda mume wangu. Hivyo unavyonifikiria mimi ni tofauti kabisa na mimi nilivyo. Na okay mama, nimekuelewa. Na kuanzia leo sitaki kusikia habari sijui umefananishwa, sijui vitu gani, sihitaji kuvisikia. Nitakuvuruga. Nikamwambia jamani, sasa unavyosema hivyo ni kama vile uniamini ni haya ninayosema. Wewe jana ulienda wapi mchana? Nikamwambia kuna vitu nilienda kununua mjini. Unanidanganya, sina manake? Sikudanganyi mume wangu. Nauliza tena, jana ulienda wapi? Kusema ule kweli mimi nilienda kule ulipompiga yule kaka. Kuulizia kama naweza nikampata yule kaka nimuulize kwa nini ananiita miji. Unaona sasa? Unaona unavyonivuruga tena? Sasa kuanzia leo sitaki kusikia umetoka humu ndani. Najua Aisha hatoniambia, ila nitatafuta tu wa kuweza kuniambia kwamba ulitoka humu ndani. Nikamwambia sawa, sitoki mume wangu, nitakuwa nipo humu. Hapo niliona mume wangu naye anaanza kunionea wivu kwenye kitu ambacho hamna. Wakati mimi nilipanga kesho yake niende tena kule saluni kwa wale wadada, labda ningekuta kumefunguliwa, alafu then ningeuliza ningepata kujua ukweli. Niliamua kumshirikisha Loveness. Loveness akaniambia kwamba niwaulize wazazi tu, huenda nitambulia kitu. Kwa hiyo niliamua nifuate tu ushauri wa Loveness wa kuuliza wazazi juu ya jambo hilo. Maana ilipita zaidi ya wiki, yule meneja hata kunitafuta kabisa kuniambia kama yule kaka alikuja tena pale kupata huduma. Nilingoja Romen aende kazini ili nikipiga asiwepo, na pia nilimwelekeza Aisha kule kwenye saluni ili akiwakuta wale wadada awaombe namba zao, maana mimi Romen alikuwa amenikataza kabisa nisiende kokote wala nisitoke. Aisha alienda, maana yeye ni mwenyeji Arusha, hivyo ilikuwa ni rahisi kumwelekeza na akapajua. Mimi nikaingia chumbani kuwalaza watoto, nikampigia mama. Mama alipokea, akaniambia Abi mwanangu. Nikamwambia mama shikamoo. Marahaba za huko mkwe na watoto je? Nikamwambia nzuri mama, sijui huko nyumbani. Na si pia tuwazima wa afya kabisa. Unawasiliana na kakako? Nikasema kaka sijawasiliana naye, ila niliwasiliana na Loveness akaniambia kwamba wako poa. Aha, haya nipe habari.
Nikamwambia mama, mimi sina msemo, ila tu nilitaka kuwajulia hali na pia kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Kitu gani? Nikamwambia kwani mama, huku Arusha nina ndugu au ndo duniani tu kwa wawili wawili? Maana kuna watu huku wananifananisha, imefikia tu mpaka nakosana na mume wangu, hanielewi, anadhani mimi namdanganya. Labda nakufananisha tu, sisi hatuna ndugu huko Arusha, wala hakuna ndugu anayefanana na wewe kabisa mwanangu. Nikamwambia mama, una uhakika? Kabisa mwanangu, kwa nini kudanganya? Nikamwambia basi ni hilo tu ndo nilitaka nikuulize mama. Kwa ndo hivyo tu mwanangu. Nikamwambia nimekuelewa mama. Hapo niliona mama hakuna jambo lolote ambalo mimi naweza nikaliambulia kwake. Ningoje tu Aisha atakapokuja aniambie. Basi Aisha alirudi, nikamuuliza kama amefanikiwa huko alipotoka. Akaniambia dada, nimefanikiwa. Kama ndipo uliponielekeza, nimefanikiwa. Nimechukua namba ya mmoja wapo na nilimwambia kwamba nahitaji niende kusuka, ila mpaka hiyo siku nayotaka kwenda nitawapigia kuuliza kama wapo ili nisisumbuke. Nikamwambia asante sana mdogo wangu, ngoja nijaribu kuwatafuta sasa. Kwa kweli nikapiga ile namba, ile namba ikapokelewa. Halo, habari? Nikasema nzuri, samahani, mimi naitwa Abigail. Kuna siku nilikuja hapo saluni kwenu tukawa hatuelewani, maana nilishangaa mnaniita jina ambalo sio la kwangu kabisa. Na sijui mlikuwa mnaniita Gift, sijui ni nani. Sasa sielewi huyu Gift nimefanana naye au ni vipi? Wewe unasema kweli? Wewe ulokuja ile siku wewe sio Gift tunayemjua sisi. Basi makubwa, sasa sijui sasa niseme sijui mmefanana naye au ni vipi, maana nilichokiona mimi mlichotofautiana ni kuongea tu, lakini kila kitu ni Gift. Nikasema huyo Gift ni nani? Ni rafiki yetu tu tulizoeana naye, alikuwa anakuja sana hapa kazini, ila sikufichi dadangu, yani mmefanana. Nikasema unaweza kuwa na mawasiliano naye? Ah, hapana kwa kweli, kwa sababu alihamia Dar es Salaam, sijui huko Morogoro, sijui wapi, hata sijui vizuri, na mawasiliano yake hapa sisi wote hatuna. Labda tutafute namna, na sijui tutafute namna gani, sijui hata pa kuzipata. Ila kama kweli umjui Gift, jitahidi uje hapa ofisini kwetu tuongee vizuri jamani. Kuta ile ni ndugu yako, maana mmefanana. Nikamwambia asante ndugu yangu, nitafanya hivyo mwaya. Haya, karibu. Nikamwambia okay, nashukuru. Kwa nilingoja nipate nafasi niweze kwenda kwa wale wadada wa saluni kwa ajili ya kupata kujua, wanisaidie na kama kile wanachokisema ni kweli. Kesho yake nilikuwa nimetulia tu ndani. Simu yangu iliita, kuangalia ilikuwa ni namba ngeni. Ikabidi nipokee. Nikasema halo, nikasikia habari binti. Nikamwambia nzuri, sijui wewe. Salama kabisa, unaongea na meneja hapa, ulimpatia namba kama wiki moja iliyopita. Nikamwambia nakukumbuka meneja. Akasema sawa, sasa leo nimepata bahati ya kukutana na yule kijana uliokuwa una shida naye. Nikamwambia kweli? Akasema nipo naye hapa, ngoja nimpe simu uongee naye. Nikasema okay sawa. Kwa akampatia simu. Yule kaka akasema halo. Nikamwambia habari yako? Nzuri tu. Nikamwambia ndio yule kaka ulopigwa ile siku na mume wangu na ukawa unaniita Miji. Ndo mimi, ndo mimi. Nikamwambia hebu tafadhali naomba unieleweshe nijue kwa nini unanifananisha, maana mimi sio huyo unayemtaja wewe. Ah, kiukweli dadangu utaweza kunielewa hivi hivi, maana hata mimi nahisi kama vile sielewi, ila tukionana mahali tukakaa tunaweza tukaelewana. Nikamwambia basi naomba unisubiri hapo hapo, nakuja sasa hivi. Okay sawa, nakusubiri basi. Tena ngoja nichukue na namba yako kabisa. Nikamwambia okay poa. Kiukweli sikutaka kufikiria mara mbili mbili. Nilijiweka sawa kwa ajili ya kutoka. Message ikaingia kwenye simu yangu. Huyo kaka akanijulisha namba yake ili nikifika nimtafute. Nikamwambia okay poa, ndo natoka. Kwa nikamwaga Aisha kwamba narudi muda sio mrefu. Lakini Aisha alinikumbusha kwamba Romen anarudi kutoka kazini muda sio mrefu. Nikaona bwana mimi acha tu niende bana. Tena nikirudi itakuwa ndo nimepata majibu juu ya masuala yanayonisumbua akili yangu. Ile natoka tu getini namkuta Romen naye ndo kafika. Jamani nilichukia. Kwa nini asingechelewa kidogo jamani ili niweze kuondoka? Sasa Romen akaniambia unakwenda wapi? Nikamwambia mume wangu, naomba niende, nikirudi nitakuwa na majibu juu ya maswali yote. Akaniambia nimekuuliza unakwenda wapi? Sihitaji propaganda. Tafadhali nataka kujua unakwenda wapi. Hapo nikamwambia ninapoenda ili nijue ukweli, nipate amani ya moyo. Lakini Romen akaniambia hivi, una akili wewe mwanamke? Yaani uende huko utekwe, alafu mimi nijibu nini kwa wazazi wako? Unawafahamu hao watu unaokwenda kukutana nao? Nikamwambia lakini mume wangu, sina kwenda ili tu nipate ukweli. Hebu rudi ndani. Naenda mimi. Toa password kwenye simu yako, nipe niende nayo. Nikamwambia lakini umechoka na Kiswahili wewe nadhani unakuwa unakielewa vizuri sana. Si maana yake? Nikamwambia okay sawa. Kwa nilimpa simu nikarudi ndani, yeye akaondoka. Nilimgoja arudi nijue, lakini mida ilizidi kwenda, sioni hata mtu hata harudi. Mpaka nikapatwa na mshtuko, jamani nini tena huko kimetokea? Maana namjua huyu baba jamani.
Namjua. Kwa upande nilianza kupata na wasiwasi. Mbona mume wangu arudi mpaka saa 4 za usiku jamani? Aisha hiyo siku aliacha kwenda kwao, ilibidi nibaki naye pale nyumbani. Nilichukua simu ya Aisha nikampigia Romen, maana simu yangu alikuwa ameondoka nayo lakini hakuwa anapokea. Nilizidi kuogopa. Huyu house girl Aisha akaniambia eti nisiwaze, ningoje tu Romen atarudi. Nikaona okay sawa. Hatimaye tulisikia hodi mlangoni. Mimi nikawahi kwenda kufungua. Alikuwa ni mume wangu, alikuwa shemeji Albert pamoja na ule kaka. Nilimkumbatia mume wangu maana nilipata wasiwasi pengine katekwa huko. Nikamwambia kwani upokee simu zangu mume wangu? Mbona unanitia wasiwasi? Hebu naomba tukae mke wangu, nisharudi sasa niko sawa. Eh bana, karibuni mkae. Hapo mume wangu aliwaambia Albert pamoja na ule mkaka. Tukakaa wote pale ili nisikilize kipi kimejiri huko atoka hapo. Mume wangu akaanza pale akaniambia, mke wangu mimi nimeenda na kumpata huyu kaka na akaniambia anaitwa James. Nimeongea naye vizuri na nimeolana naye na ndio maana nimekuja naye hapa kwa naomba umsikilize na wewe pia. Nikamwambia okay sawa, nakusikiliza kakangu. Ah, asante dadangu. Kama alivyosema hapo mume wako, mimi naitwa James. Ni mwenyeji hapa hapa Arusha. Mimi nilikuwa nina mwanamke wangu anaitwa Gift. Nimezoea kumuita G. Lakini tuna mwaka sasa tumeshaachana kwa sababu nilimkosea, nilimpiga na alikuwa na mimba changa. Hilo tukio likasababisha ujauzito kutoka. Kiukweli alinichukia sana na mimi nilijilaumu kwa kile kitendo kile. Hapo ndipo Gift aliamua kuachana na mimi na nilimwomba msamaha vile ninavyojua mimi, lakini hakunielewa kabisa. Ikawa nimempoteza kabisa, akaniblock kila mahali, na hapa Arusha amehama. Kwa nimekosa namna kuweza kumpata na bado nampenda, nashindwa kumsahau. Roho inaniuma sana. Nimekosea sana lakini sijapata nafasi ya kupata msamaha. Lakini ghafla nakutana na wewe, mtu ambaye sijui nilikutofautishe nini na Gift wangu. Yaani mmefanana, hakuna tena cha kuwatofautisha, labda tu lafudhi tu ya uongeaji, maana anaongea lafudhi ya Arusha. Nimekaa kwenye mahusiano na Gift miaka 3, hakuwahi kuniambia ana pacha au ana ndugu zaidi ya mdogo wake wa kiume tu. Sasa mpaka sasa hivi dadangu hapa sielewi. Nikamwambia una picha wewe Gift nimuone? Picha zake ninazo dadangu. Kweli yule kaka alitoa simu yake, akacheza cheza pale kidogo, akanyanyuka akaniletea. Nilipoangalia nilishangaa. Mbona ni kweli, mbona kando mimi? Ni kweli anafanana na mimi? Sasa huyu ni nani jamani? He! Unajua ilibaki kidogo tu nimwambie wewe James, picha zangu umezitoa wapi? Nyie hata kama watu kufanana wawili wawili duniani, lakini kwa hili hapana. Huyu mbona ni mimi kabisa? Mbona sielewi jamani? Nikamwambia James, hivi we hamna namna tuweze kumpata huyu Gift? Akasema kiukweli sister, sina msaada mwingine zaidi ya rafiki yake. Nitamtafuta nimbembeleze, maana kuhusu hii issue ya kumwomba msamaha alikuwa ni mzito sana kunisaidia. Hapo mimi nikaanza kuwaza mengi sana kusema kweli. Huyo Gift anahusiana na nini na mimi? Nikasema mume wangu, naomba simu yangu nimpigie mama. Akasema hapana mke wangu, hebu naomba tulie kwanza. Na sasa hivi ni usiku, utawapa mshtuko. Asubuhi nadhani tutaongea nao. Naomba tuwaache Albert na James waende wakapumzike na kisha tutaongea vizuri kesho mke wangu. Hapo kusema ule kweli, Shem Albert na pamoja na James waliondoka, tukipanga kwamba kesho yake tutakutana tena. Mume wangu aliniomba nitulie, na hata wazazi pia hatupaswi kuweza kuwaambia. Kwanza tumpate huyo Gift kwanza, tumuulize kama ana lolote analolijua. Nikasema mume wangu, kwa nini tusiwaambie jamani? Akasema mke wangu, hebu naomba uwe mwelewa hapo ninachokuambia. Vumilia, mbona tutawaambia tu wazazi, and pia I'm sorry kwa kukuhisi vibaya. Naomba unisamehe sana mke wangu. Yaani hata sijui ni kwa nini uniamini wewe mwanaume. Akasema nakuamini mke wangu, naomba unisamehe. Niko pamoja na wewe hata kama kitokee nini. Mimi na wewe ni mwili mmoja. Nikamwambia haya bana. Lakini unahisi huyo Gift ni ndugu yangu? Sina uhakika sana, lakini tuombe tu tupate kuonana na huyo dada. Nikasema okay sawa. Usiwe na wasiwasi mke wangu, nakuomba tulale, maana kutwa nzima ulikuwa na mizunguko. Nikamwambia okay sawa baba. Kweli kesho yake tulikutana tena na tukamtaka sasa James atafute namba ya kumpata huyo Gift tujue ukweli. Kwa nilimwomba pia mume wangu twende kule saluni kuuliza wale wadada, na wao walituambia kwamba ni kweli nafanania sana na huyo rafiki yao, ila tu mawasiliano naye walikuwa hawana.
Bado hawajayapata. Tukaona sawa tusubiri kwa James. Baada ya siku kadhaa James alitutafuta na kutuambia kwamba amempata rafiki na huyo Gift ambaye anaweza kutusaidia kupata mawasiliano ya Gift, na amemweleza kila kitu kuhusiana na mimi, lakini inavyoonyesha huyo rafiki wa Gift haamini. Ni kama vile anahisi labda James anahitaji kupata mawasiliano na Gift. Kwa hiyo mume wangu akasema basi atukutanishe na huyu mdada. James akasema atakuja naye. Basi kweli mimi na mume wangu pale tukawa tunawangoja wageni mpaka walipokuja, tukawakaribisha na James akatutambulisha kwa huyo rafiki wa Gift, alikuwa anaitwa Rachel. Tukamwambia karibu sana Rachel. Eti ni kweli mimi nafanana na huyo rafiki yako Gift? Rachel akasema ni kweli unafanana naye mpaka mimi mwenyewe sielewi. Tukamwambia sasa unatusaidiaje sasa jamani? Tunahitaji kumuona huyo rafiki yako. Akasema Gift kwa sasa anaishi Dar es Salaam, kumpata sio tatizo, ila nawaza nitamwambia nini ili aweze kuja, maana ili jambo sio la kuongelea kwenye simu. Romen mume wangu akasema sasa sikiliza, sisi tunaweza kwenda huko huko Dar, wewe tupeleke tuonane naye. Unaweza kutupeleka? Akasema ndio, naweza nikawapeleka, ni nyinyi tu mpange siku ya kwenda. Basi tulikubaliana pale ya kwamba tupange na twende Dar kuonana na huyo Gift, na tukasubiri. Tukienda huko ndipo tutawaambia nini wazazi kilichopo. Kwa tuliamua twende Dar, ila ilibidi nimsubiri kwanza Romen apate likizo, na kisha ndo tukafunga safari tukiwa mimi, mume wangu, James, Rachel pamoja na mapacha wetu. Safari sasa ya kuelekea Dar kwa ajili ya kwenda kukutana na Gift. Ebana, patamu hapo msikilizaji, imefungwa safari, watu wanakwenda Dar kuonana na huyo Gift. Gift ni nani? Au ni pacha wa Abby? Hapana bwana, hata mimi mwenyewe sijui. Je, nini kiliendelea? Nini kilitokea? Ebana, usikose katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya tatu, mzigo mtamu wa kuitwa Abigail kutoka kwake mwandishi Kiti Fefe. Mimi naitwa Uncle J na hii ni Ankojay Simulizi. Niseme asante na kwaheri. Tukutane katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya tatu. Bye bye.